Makuu.
Asante kwa matendo makuu.
Asante kwa nguvu na afya.
Asante kwa nguvu na afya.
Wewe ni Mungu uliyeniokoa,
Wewe ni Mungu uliyeniokoa,
ndiye utakayenitunza
ndiye utakayenitunza
na ndiye utakayenitenga na mabaya.
na ndiye utakayenitenga na mabaya.
Damu yako ya thamani
Damu yako ya thamani
imenitoa katika uharibifu.
imenitoa katika uharibifu.
Natangaza kuimarika sasa,
Natangaza kuimarika sasa,
nyuma ya kila aina ya vifungo,
nyuma ya kila aina ya vifungo, vifungo vya uovu, Vifungo vya kuzimu.
vifungo vya uovu, vifungo vya kuzimu. Natangaza kushinda
Natangaza kushinda Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu,
Asante Roho Mtakatifu,
wewe ni mwalimu wa nyakati hizi za mwisho,
wewe ni mwalimu wa nyakati hizi za mwisho,
ndiye ujuaye kunifundisha.
Ndiye ujuaye kunifundisha.
Natangaza unifundishe
Natangaza unifundishe
katika kweli yote.
Katika kweli yote.
Nipo tayari kushinda
Niko tayari kushinda
kila aina ya vifungo,
kila aina ya vifungo, kila aina ya uovu
kila aina ya uovu uliojificha nyuma ya uongo.
Uliojificha nyuma ya uongo.
Natangaza kushinda.
Natangaza kushinda.
Moja ya silaha kubwa duniani
Moja ya silaha kubwa duniani
dhidi ya mwana wa Mungu
dhidi ya wana wa Mungu
ni silaha ya uongo,
ni silaha ya uongo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho zinazodanganya
Kila roho zinazodanganya
dhidi ya maisha yangu
dhidi ya maisha yangu
hazitachukua nafasi,
hazitachukua nafasi,
dhidi ya watoto wangu hazitakuwa nafasi tena, katika jina la Yesu.
dhidi ya watoto wangu hazitakuwa na nafasi tena, Katika jina la Yesu.
Natangaza kushinda
Natangaza kushinda
kila roho ya uongo,
kila roho ya uongo,
kila roho zinazodanganya
kila roho zinazodanganya
hazitakuwa nafasi juu yangu.
Hazitakuwa na nafasi juu yangu.
Ninatangaza leo
Ninatangaza leo
kuwa juu ya kila roho chafu,
kuwa juu ya kila roho chafu, roho za kuzimu, roho za kuzimu, roho za mashetani
roho za kuzimu, roho za kuzimu, roho za mashetani ziko chini yangu, hazitainuka tena
ziko chini yangu, hazitainuka tena Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Maneno haya nimeyavesha mwili, ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu.
Maneno haya nimeyavesha mwili, ndivyo itakavyokuwa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Na unaweza kuketi kwenye kiti chako kwa sababu ya ile somo la leo, tunapoingia kwenye kipindi kizuri cha saa ya urejesho. Hongera sana pale dada Abi. Yes, there you are. Vizuri. Na hongereni wewe ambao umefika hapa leo. Lazima tutimize kipindi, na kipindi kinamhusu mtu mmoja ambao wa thamani sana, aliyo tayari kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cover nafasi yako, be there. Space yoyote isionekane, you should be there. Angalau uwe na daftari lako na kalamu yako. Kumbuka hicho ni kipindi cha saa ya urejesho, na kila Alhamisi kipindi hichi kinamlenga mtu mmoja ambaye wa thamani sana. Sema, mimi ni wa thamani. Nahitaji kusikia sauti, mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay, hebu tuangalie kwenye session ambayo inaitwa, session yetu ni saa ya urejesho, lakini tutakuwa na title nzuri ambayo itaweza kumjenga mtu, watu wote wanaotufuatilia kwenye mitandao sasa kule YouTube na Facebook na maeneo mengine watakuwa na nafasi kubwa, lakini wewe ambao uko hapo ni nafasi yako nzuri sana ya kuweza kujifunza. Nisaidie kusema amen. Usiwe tu umefika hapa alafu ukajump kwenye mambo ambayo mwisho wa siku naweza kujilaumu kwamba ni mimi kweli au vinginevyo. Tuko hapo kwa ajili ya kukabiliana na hiyo spirit na sio roho moja. Biblia title yetu inasema leo nyuma ya roho zidanganyazo. Tuseme wote, nyuma ya roho zidanganyazo. Hii si sauti ya wanafunzi ambao wako tayari kujifunza. Nyuma ya roho zidanganyazo.
Nyuma ya roho zidanganyazo.
Behind the spirit, behind deceiving spirits. Behind deceiving spirits. Ni roho zidanga, sio roho moja, ni roho nyingi sana. Sawa, happy? Ni roho nyingi sana. Sasa Tusipoweza kushinda hizo roho zinazodanganya, tunaweza tukajikuta kama tuko sahihi kwenye maeneo fulani. Mic yangu kiliseti vizuri itakuwa safi sana. Kiseti vizuri mic, nafikiri imekaa vizuri hapo. Unaweza kufika mahali ukajikuta kama uko sahihi. Kama uko sahihi, sio na mwangi kidogo. Kama uko sahihi lakini there you are. Kama uko sahihi lakini ghafla unajikuta unaingia kwenye maporomoko au kwenye uharibifu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nimefika kwenye level hii kufundisha hapa? Unaweza kujikuta kila unachoambiwa unadanganywa, kwa sababu kama hujajua ulimwengu wa roho inayodanganya Gift, kila unachoambiwa unahisi unadanganywa, au kila unachoambiwa unahisi ni chema, yaani sio, unanielewa, unahisi kwamba hiki ni sahihi. Kwa lazima ujue tabia za roho zinazodanganya. Ukizijua hizi utashinda hata unapoanzisha biashara yako, unapoanzisha kazi, unapotaka kuingia kwenye mji kwa maana ya ndoa, itakusaidia sana kwamba hapa nimeingia nyuma ya roho inayodanganya. Kumbuka kila matokeo yoyote unaishi leo ni kile ambacho kilichopandwa. Matokeo ya uharibifu inategemea ni mbegu gani ulioipanda. Amen. Kwa lazima tujijue hapa Elina. Kwa hiyo ujue kwamba mapito haya magumu unayopitia ni matokeo ya kile ulichokipanda leo sasa kinazaa. Kwa hiyo uwe sema tu mimi napita kwenye magumu jamani, hapana. Kila gumu unalolipitia leo ni matokeo ya kile kilichopandwa au kilichosemwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya roho ambayo imekuwa ni roho tatanishi sana kwenye dunia ya leo ni roho ya udanganyifu. Kwa sababu mpango wa Mungu ulikuwa ni sahihi. Kinisikiliza vizuri itakusaidia na kama unaandika vizuri. Mpango wa Mungu ulikuwa ni sahihi tangia hapo mwanzo. Biblia inasema Mungu alitukuta kwenye tumeharibiwa, tusiyejua chochote kabisa, akatufanya tuwe chochote tena. Tuliangalia kitabu cha Mwanzo, usidisplay pale, nitakwambia udisplay wapi. Mwanzo sura ya kwanza kabisa pale hepi, utagundua Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili b kwenda wa tatu, utagundua Mungu anasema na aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, sio? Anasema nchi nayo ilikuwa nini? Ukiwa au utupu. Yeah. Alafu akasema na roho ya Bwana ikawa juu ya vilindi vya uso vya nini? Vya maji. Na alafu akasema nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa utupu. Maana palikuwa na giza. Neno void tukasema ni giza, empty maana ni utupu kabisa. Kwa hiyo Mungu akufurahia kuona hali ya utupu. Mungu akufurahia kuona hali ya giza. Mungu akufurahia kuona hali ya ukiwa. Hata leo Mungu afurahii kumuona mtu wake anakuwa na hali ya ukiwa, hali ya utupu. Yaani unaanzisha kitu ghafla kinanyauka, unaanzisha kitu ghafla kinapotea, unajenga nyumba haina mvuto, unaoa ghafla ndoa haina furaha, unaoa, unaolewa, maisha yanakuwa ni magumu. Mungu hahitaji hichi kitu, na ndio maana sasa yeye akaamua kuingia kama Mungu kwa kusema au kutamka. Kwenye Mwanzo hiyo 1 mstari wa pili kwenda wa tatu nafikiri, anasema Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawepo, si ndio hivyo? Alafu nuru ilipoonekana, anasema ikatenga giza, baki giza likakimbia, na nuru ikaitwa mchana, ambayo ndio ina ruru inatawala. Ukienda kule mbele sasa, wakati Mungu anaendelea kufanya uumbaji mwingi, akachagua mianga mikubwa mingapi? Miwili, moja utawale usiku na mwingine we mchana. Na mwanga unakwenda kutawala usiku ambao unaitwa mwezi. Leo mnaita moon, mwezi. Mliona juzi wanasayansi wa Marekani walikwenda kutembelea mwezi. Research yao inasema hivi, walipofika kule tangu mwanzo miaka 50 iliyopita, Hawajawahi, yani kuna hawajawahi kuuzunguka mwezi mzima. This time walivyoenda walizunguka tu, hawakukaa, waliuzunguka mwezi, wakaanza dunia, wakaja kuizunguka mwezi kama ulivyo, na wakajaribu kutafuta, je, kama pana nafasi ya kwenda kukaa tena kule. Kwa watu wachache ambao inaweza kama sisi hivi, sema kama wewe, inaweza tukapata nafasi, opportunity ya kwenda kukaa kule kwenye mwezi kwenye maisha kadhaa hivi, japo ni ngumu sana, sio yale ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu akaweka mianga miwili, mmoja utawale usiku na mwingine mchana. Japo ule usiku kuna wakati unakabiliwa, hasa ni jiografia sasa kule baadaye kama mlisoma, kuna nyakati unakabiliwa kwa sababu mwezi ni lazima una njia zake kuzunguka dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi ni sayansi. Wakati mwingine tunasema sayansi na mambo ya Mungu huwa yanapingana sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muhimu sana kwenye maisha kuwa na ufahamu. Piga Yesu Kristo makofi. Muhimu sana kupata ufahamu kuliko kudanganywa. Yaani maisha yako wewe ni ya thamani sana kuyajua kwanza kuliko mtu mwingine kuyatambua. Kwa hiyo Mungu akasema iwe nuru. Baada akatenga nini kule? Mwezi na jua. Jua litawale mchana na mwezi utawale usiku. Haleluya. Maisha kaendelea vizuri kabisa. Kwa sababu ukisoma pale Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7 na wa 8 ni ahadi za Mungu. Mstari wa 7 mwanadamu anaumbwa, mstari wa 8 mwanadamu anawekwa kwenye bustani ya Eden. Mimi nikasema kila mmoja amewekwa kwenye Edeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Eden ni ulimwengu wako wa kutawala, ulimwengu wako wa kumiliki, ulimwengu wako wa kuongezeka. Kila mmoja ana Edeni yake. Nisaidie kusema amen. Ukitaka kujua kila mmoja ana Edeni yake, angalia hapa mstari wa 8. Twende pale mstari wa 8 mwanangu. Anasema hivi, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa nini? Mwa Eden. Akamweka ndani yake huyu mtu aliyemfanya. Kumbe kuna Eden ilikuwepo kabla ya hiyo bustani. Tunakubaliana vizuri hapo? Tunakubaliana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kila mmoja ana Edeni yake. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu wa kwanza, alipomuumba. Sasa unaweza kuuliza, je, baba ni kweli Adamu alikuwa ni mtu wa kwanza? Hebu tuachane kwanza hapo. Mimi nataka tufike mahali tushughulike na hizo roho zinazodanganya, hiyo deceiving spirits. Ni roho nyingi na ambazo zenyewe zimewekwa wakfu kwa ajili ya kudanganya, kudhoofisha maisha. Unaweza kujitokeza watu wakajifanya wale wanasayansi sana kwenye dunia, wakakuondoa kwenye mpango wa Mungu na ukamwona Mungu sio mwenye nguvu kuliko sayansi. Hizi roho zinadanganya mpaka leo, zimekuwa ni roho zinazoangusha, roho zinazodhoofisha, roho ambazo zinapinga matokeo chanya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona sasa, kumbe kila mmoja ana Edeni yake. Kila mmoja ana Edeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anayo Edeni yake. Ukikosa kuijua Edeni yako, unafika mahali utaishi kwenye kituko na unakuwa ni mtu wa kilio muda wote. Na Biblia yako inasema Mungu akamweka yule mtu kwenye bustani ya Edeni. Alimpa matumaini makubwa sana mahali pale Edeni. Yaani wewe na mimi tumepewa matumaini makubwa sana kwenye ulimwengu wetu. Jipigie makofi mwenyewe kwanza. Alafu utajiona kuna eneo kumbe umedanganywa. Ndio maana leo unapita kwenye maisha magumu sana leo. Sio kwamba wazazi wako, achana wazazi kwanza. Naongea na wewe tayari uliyompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake kuna maisha mengine umeyaacha. Kuna tabia na mienendo ya wazazi obviously utakuwa umeacha. Kwa hiyo wewe sio tena wa zile tabia. Kuna mambo, kuna ulimwengu tu unahitaji kuhudumu hapo. Ukishadumu kwenye ulimwengu ule bora, unaanza kutoa matokeo chanya kwenye maisha yako. Nisaidie kusema amen ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipowekwa kwenye bustani ya Eden, akapewa maelekezo. Yaani wewe na mimi tukapewa nini? Maelekezo kwenye ulipozaliwa tu pap hivi hapo. Aha, wewe unaitwa nani? Unaitwa TM. Kuna maelekezo yako.
Utakaa duniani ili uweze kufanikiwa kwenye dunia, kwenye Eden yako, lazima ufulfill malengo ya Mungu yaliyokuwa ndani yako. Sasa ili uweze kufulfill, kutimiza malengo ya Mungu yaliyo ndani yangu, wajibu wa kwanza wa kuelewa malengo haya ni gani? Ni mimi hapa mwenyewe. Sasa weza kupitia walimu ambao wametangulia, mababa wanaanza kunitambulisha kwamba mimi ni nani. Ndio maana tunatoka tunakuwa tunapelekwa shule, hata kama usingeenda shuleni, lakini maisha ya wazazi wako wale ambao ulikuwa unaishi nao yalitosha kabisa kujua aina fulani ya malengo ambayo umewekewa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamwambia yule mtu aliyemweka pale wapi? Eden. Anamwambia nimekuweka katika bustani hii, jukumu lako la kwanza na la muhimu wewe ni kuilima na kuitunza, sio? Anamwambia huyu mtu, anakuambia wewe, anakuambia katika ukuaji wako wewe, namba 1, unahitaji kujiendesha katika ubora. Mbili, ujitunze. Yaani kila hatua unaiendea katika ubora, unapotoka kwenye hatua ya maangamizi kwenda kwenye ubora, usifikie mahali pale ukajiacha wazi. Mungu anasema jitunze. Nani ananielewa vizuri hapo? Nani ananielewa? Najitahidi kwenda taratibu kwenye hii saa ya urejesho mnielewe vizuri. Yaani kila hatua, kwa maana hiyo, kama ulibahatika ukazaliwa na baba na mama, ukakuzwa, ukamtambua huyu baba na huyu mama, hatua inayofuata kufanya nini? Ni kujitunza. Amen. Kujilinda. Amen. Kuna heshima iko pale. Automatically waheshimu, kwa sababu baba na mama mbali ya kukuzaa wewe, wale ni walimu wako wa maisha. Mwalimu wa kwanza kabisa kwenye life yako ni baba yako na mama yako, ni wazazi wako. Hao ni walimu wa kwanza. Kabla hujaanza kwenda kufundishwa, andika A kwenye ardhi, andika A kwenye ardhi, na mwalimu yule wa pili. No, number one teacher is your father or your parents. Somebody say amen. Mtu mmoja nisaidie kusema amen ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kusema amina. Sasa aliambiwa ailime na nini? Edino, nisikize vizuri hapa. Ailime na kuitunza. Hiyo ndio jukumu. Jukumu la kwanza mwanadamu yoyote ambaye ukizaliwa hivi, mwanangu wa kwanza Alfa anapojitambua, unamwambia hata leo niko naongea naye, maisha yako yote hakikisha unapaswa kujitambua, kujitunza. Jitambue, jitunze, jitambue, jitunze. Iko siku unaweza kujiharibu mwenyewe. Ukishajiharibu, Mungu hana shida. Yeye anakuambia tu, nilikwambia nimekupa ulimwengu wako, alafu number 1 ustawishe ulimwengu huu uliokuwa nao, mbili utunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini basi? Ulimwengu wa kwanza Mungu alimpa mwanadamu ni ule uhai. Sema ni uhai. Biblia inasema alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo ulimwengu wa pili, ambao ulimwengu wa pili ni ulimwengu wenye fedha, ulimwengu wa uchumi, ulimwengu wa furaha, ulimwengu wa amani, unaitwa ulimwengu wa majukumu. Ukisema tu majukumu, maana yake ni ulimwengu wa nini? Wa kulima, ulimwengu wa nini? Wa kustawisha, kufanya biashara, kufanya huu unaitwa ni ulimwengu wa nini? Wa uchumi, ulimwengu wa maisha yako binafsi. Kwa ulimwengu wa kwanza kwenye maisha yako, unapofanya maombi, wewe uliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unahitaji kuomba uhai. Nisaidie uhai, sema uhai. Kwa namba 1 ni life. Biblia inasema mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwenye Mwanzo mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 7. Mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Pale neno uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo utambulisho wako namba 1, utambulisho wangu mimi namba 1 ni uhai, sio elimu niliyokuwa nayo. Amen. Sio kazi niliyonayo. Ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wala sio ndoa niliyokuwa nayo, watoto wazuri niliokuwa nayo. Hapana. Utambulisho wangu namba 1 ni uhai. Ndio maana Mungu akamwambia sasa Adamu alipomweka kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Kwa kuwa sasa uko hai, wajibu wako wewe ulinde na kutunza hicho nilichokupa.
Maana kama nimekupa mashamba yafanye kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimekupa mifugo ifanye kuwa nini? Hai. Nisaidie kusema amina nguvu. Kama unafanya biashara, hakikisha biashara yako haifi bali inazidi kuongezeka, ifanye kuwa nini? Hai. Kwa hiyo utambulisho namba moja wanasema CV number 1, curriculum vitae number 1 ni nini? Ni life, ni uhai. Na utambulisho namba 2, mimi nafurahi sana wewe unaandika, lakini kama unanitazama kama nani fulani hivi nakushangaa sana, kwa sababu haya maisha ni ya kwako, haya maisha ni ya kwako. Chacha tufiki tunakaa tu hivi, hapana. Hii shule hii ya kwa sehemu nyingine unalipiwa, unalipa kabisa psychology haya mambo ya kisaikolojia, mambo ya halisia ya Mungu. Hasa mimi sifundishi psychology hapa, mimi nafundisha uhalisia wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utambulisho namba 1, sema uhai. Sema kwa sauti wanafunzi, semeni uhai. Namba 1 ni uhai. Namba 2 ni nini? Namba 2 ni nini? Namba 2 ni majukumu. Utambulisho namba 1 kwako ni uhai. Andika vizuri hapo. Namba 2 gifti ni majukumu. Yaani kama ulivyotoroka ukakimbia ukaenda kufanya kazi umerudi, mpaka nategemea sasa unanipa dhabihu. Baba nimerudi. Si ukimbie babangu, si ukimbizwe na mtu. Nimerudi na nini? Na sadaka na dhabihu hii. Hii sasa unamwona kama baba yako tu wa duniani ana enjoy. Vipi baba wa mbinguni si ni zaidi? Mungu ambaye hujawahi kumuona sana kwani zaidi. Kwa jukumu namba 1 Debora kwenye maisha yetu duniani hapa, sisi utambulisho namba 1 kwenye dunia ni uhai. Pigania kwanza uhai. Ndio maana watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, watu wanakwenda hivi, watu wanakimbia huku na kule, wanatafuta uhai. Kuna watu wanakosea, coordinator. Kuna watu wanakosea, wanakimbilia fame, yani wanakimbilia umaarufu kwanza kuliko nini? Uhai. Umaarufu unapita. Kuna watu walikuwa na umaarufu mkubwa duniani, ukapita, wakakosa heshima. Hamjawahi kuwaona hawa, lakini walikuwepo kwenye Biblia tunasoma wakina Suleiman, leo inabaki nini? Kwa ni historia. Wakina Mfalme Daudi leo inabaki kwa ni historia. Sasa wewe ndio nafasi yako, wewe ndio zamu yako ya kujidaidai. Lazima number 1 katika maisha yako yote dumisha uhai, na uhai unapatikana kwa Yesu Kristo. Mpigie Yesu Kristo makofi yeye. Wewe ambaye nakufundisha umekaa kwenye kiti hapa, ninaamini umemkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maana yake naongea na mtu ambaye amebahatika kupata uhai. Kwa hiyo utambulisho namba 2 ni nini? Nimesema? Amseme kwa sauti, ni nini? Semeni majukumu. Kwa hiyo utambulisho namba 1 ni nini? Happy? Kwa sauti safi sana mwanangu. Uhai, life. Utambulisho namba 2 nini? Very good. Unapotembea mahali popote pale, huwezi kutembea kifua mbele kama sio hai. Unajua kwa mfano ukiwa na madeni, wewe utakuwa hai tena jamani? Huwezi kujituna. Maana yake ulimwengu wa uhai umeukosa, ukafanyika kuwa mtu unayedaiwa, unafanyika kuwa mtu anayefukuzwa, unafanyika kuwa ni mtu anayegandamizwa, kwa sababu life. Usipiganie kwanza kuolewa au kuoa kwenye maisha yako. Number 1, ndio maana tunafundisha habari kuwa nyuma ya roho zidanganyazo. Mnielewe vizuri watu mnanitazama hapa. Nimesema hivi, kuwa nyuma ya roho zidanganyazo. Hizi ni roho, sio roho moja. Anasema behind deceiving nini? Spirits. Ni roho nyingi sana ambazo zinakamata wanadamu, zinawatesa watu, wana degree zao, wao wana masters zao, lakini wameangukia kwenye vazi la udanganyifu. Mnielewa. Mtu ana bachelor mpaka leo anacheza korokoro, anacheza nini? Mnata nini zile? Mnaleta nini hiyo nini kubahatisha, mna nini? Mnaleta betting. Hebu angalia degree yake, ana elimu yake, ana bet. Hii maana yake ni roho Iliyompeleka kwenye betting. Neno betting ni spirit, ni roho. Yuko pale anacheza bao, chwe chwe chwe, mimi nitakuoa, mimi nitafanya nini? Ni roho ambazo zinadanganya. Mtu anafika, mimi nitakuoa wewe, nitakuoa na mke wako na nini na watoto wako wote watakuwa kwangu. Si unajua hivi kwenye zile bao? Hizi roho zote ni roho za udanganyifu zimekaa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kumpata mtu mzuri wa Mungu aliye hai. Sikilizeni jamani, ushindi wa mtu yoyote duniani sio kuwa Mkristo, ni zaidi ya kuwa Mkristo, kwa sababu Yesu anapaswa awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kusema amina nguvu. Ushindi wa mtu wote duniani ni zaidi ya dini uliozaliwa, ni zaidi ya dini uliokulia. Sio kuwa Mroman Catholic, sio kuwa Mluteri, sio kuwa ni zaidi ya hayo yote ambayo mimi nayataja. Unahitaji kupata ufahamu, na ufahamu ndio uhai. Kwa namba mbili, dada yetu ametujibu kwamba ni majukumu. Sasa unaamka asubuhi, yani unaamka asubuhi, unaamshwa asubuhi kwamba lazima nikakande nini, nikakande chapati, kuna wateja wananisubiri pale, si ndivyo? Lazima nikitoka hapa nahitaji kwenda ofisini. Saa ngapi ofisini? Saa 1:30. Yaani hiyo sasa inakupa nafasi ya wewe kuifanya dunia kuwa chini yako. Ningekuwa mimi ningempigia Yesu Kristo makofi. Unaifanya kwa dunia, sio yani dunia haikukimbizi, bali dunia unaikimbiza. Uwe wewe katika jina la Yesu. Merisiano, unanielewa vizuri hapa? Uwe wewe, ifanye dunia kuwa ni dogo zaidi. Dunia usilifanye kuwa dunia, ukiruhusu dunia ikutawale, utaiona ni mlima kila siku. Unashangaa mambo hayaendi, unachokifanya kikui, fuga mifugo inakufa, lima haiendi, vaa gauni nzuri, vaa suruali nzuri, vaa suti nzuri, uzuri unaona chumbani mwako, ukitoka tu nje hivi imepauka ghafla, unajikuta bora ningenunua tena gauni fulani. Haijawapata jamani? Haijawapata hiyo? Umevaa cheni kali ndani, ukicheka kwenye kioo hivi, wow, very good. Ukitoka tu nje hakuna mtu anakuambia hey, umevaa cheni kali. Unafikiri bora ningenunua cheni fulani nikaivaa. Ni kwa sababu gani? Uhai ndani hamna. Kwa sababu inakuwaje? Ndio jibu hili moja kwa moja, uhai. Kwa hiyo pambania uhai. Amen. Mwisho wa siku dumisha majukumu. Kwa hiyo number 1 ni life, namba 2 ni responsibility. Mambo haya mawili. Sasa kwa nini roho zidanganyazo? Ndio maswali yetu ya msingi wakati wote tunapolala na kuamka tunapaswa kujiuliza, why under deceiving spirits? Kwa nini hizi roho zidanganyazo? Biblia inasema, tutaenda pale tuangalia pale sasa Mwanzo sura 2 ule mstari wa 15 na 17 tutaangalia pale mwanangu, alafu tutakwenda sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutakwenda mstari wa 6 na wa 7. Tutaangalia pale mstari wa 6 na wa 7. Kwa kuwa umeweka rekodi vizuri, jipongeze mwenyewe. Maelfu yanatufuatilia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biblia inasema Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya nini? Ya Edeni. Unaweza kuona ya Edeni. Achilia kule mstari wa 8. Achilia mstari wa ngapi? Wa 8. Mstari wa 8 alimleta bustani wapi? Edeni, sio? Lakini mstari wa 15 Mungu anatukumbusha tena, anasema Bwana Mungu akamchukua huyu mtu akamweka tena katika nini? Bustani ya Edeni. Sasa anamkabidhi Edeni, anamwambia akamweka katika bustani ya Edeni ili afanye nini? Ailime. Soma kwa sauti. Ailime na kuitunza. Hata kule mbele angalia, kwa nini watu hamfanikiwi leo? Kwa nini Christian walikuwa ndani ya Yesu, mbona wanaomba, mnatoa sana sadaka, mnafanya kila kitu, lakini kwa nini hatutoboe? Tutaanza kuona kule mbele, nyuma ya roho nyingi zinazodanganya. Unampenda Yesu sana, amen, hujawahi kuasi, lakini kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatuendi mbele? Ni nyuma ya roho zinazodanganya. Mungu akupe nafasi ya kushinda. Sema amina. Sema tutashinda. Nisaidie kusema tutashinda. Mstari wa 16 sasa, Bwana Mungu akamwagiza. Hiyo sio tena nini? Hiyo sio hiari, ni lazima. Akamwagiza mtu huyo, akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza Waweza kula. Mstari wa 17 anasemaje? Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sema utakufa hakika. Hapo ndio eneo la muhimu. Anasema utakufa hakika, utakufa. Hebu angalia mwanadamu alivyopewa nafasi kubwa, si ndivyo? Akapewa kumiliki, akapewa kutawala, akapewa aweze kuongezeka. Lakini kila maisha ya mtu unaishi kwenye dunia lazima ulindwe na kanuni. Semeni kanuni na sheria. Narudia, kanuni na nini? Na sheria. Kwa hiyo kanuni, na nilifundisha kwenye somo la imani nikasema kanuni ya imani, sheria ya imani nilifundisha. Nikasema the law of faith, kama unakumbuka vizuri. Kwenye maisha lazima ujue unalindwa na kuelekezwa na mambo makuu na mangapi nimeongeza hayo? Mawili. Kuna kanuni na sheria. Kanuni, utaratibu. Utaratibu ukiupanga vizuri utakufanya wewe uwe mtu wa muda wa kukomboa wakati. Unakomboa muda. Yaani unafika mahali miaka 40 umetimiza, mambo yako yote yamekamilika. Wewe miaka 40 hujui chochote. Kijana miaka 40 hajui hata kuoa. Ukimwambia bado kuoa anasema hey, bado siwezi, bado sije. Miaka 40, hebu angalia kama akiona miaka 45 unaanza kujiuliza. Akipata mtoto kila miaka 48, haya mtoto akifikisha miaka 10, yeye ana miaka mingapi? 58. Miaka 58 sio? 58. Ana miaka mingapi? 10. Maana yake yuko darasa la 4 au la ngapi? La 3, la 5. Hebu just imagine. Atamaliza chuo kikuu huyu kweli? Maana lazima ujue kilichomleta mpaka hapa miaka 40. Sisemi basi baba huyu mtumishi anatusema sisi ni roho zidanganyazo. Na ngoja niseme tu roho zinazodanganya. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hawezi, mdada hawezi kuolewa. Wote mnaolewa kabisa. Na vijana wote mnaoa. Lakini kilichotuleta hapa, kinachowaleta wadada mabinti zangu hapa, vijana wangu wa kiume mpaka tumefikia hapa, ni roho zinazodanganya. Sema ni roho zidanganyazo. Baba Mungu alimwambia Adamu, nimekupa wewe kila kitu. Ile mstari wa 17 anamwambia tu eneo moja, matunda ya mti wa nini? Wa ujuzi wa mema na mabaya. Semeni mema. Mambo mangapi tena? Tuliona mambo mawili, tukaja na mawili, na ile mambo mangapi tena? Mambo ya kwanza ni mawili. Tukasema kuna uhai, amen, majukumu. Si ndivyo? Mmesahau tena? Tukasema tena mambo mawili tena. Nini tena tukasema? Aha, safi sana. Tunakuja awamu ya tatu tena tunasema nini? Mema na mabaya. Mjipigie makofi basi. Mema na mabaya. Anasema haya mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hebu tazama, shetani alishika mambo mangapi tena yeye? Mawili. Sema ni mangapi? Mawili. Shetani mpaka leo anashughulika na maisha yako kwenye ulimwengu wa uhai, amen, na ulimwengu wa majukumu yako. Kama ungeandika, mimi ningeandika kwa peni nyekundu. Shetani anashughulika na maisha yako leo hii kwenye ulimwengu wa uhai na ulimwengu wa nini? Wa majukumu. Ukitaka kujua, angalia pale unapoanza kufanikiwa mako uhai, amen. Kwa vyovyote atakusubiri kule mbele akupe uvivu, akupe marafiki watakaweza kuharibu kile kichema au chenye uhai ambacho umekianzisha. So you have to be very careful. Shetani na yeye anashughulika na mambo makuu mangapi? Mawili. Tunaongozwa na mambo makuu mangapi? Mawili, kanuni na sheria, sio? Na Mungu pale anamwambia mambo mawili, anamwambia ujuzi na nini, mema na mabaya, mambo mawili. Hasa nini kinaendelea pale? Tukaangalia ule mstari wa 17. Hebu twende sasa sura ya 3, ndio utagundua kuna roho zinazodanganya. Hata leo hii umefika mahali umepigwa na hiyo spirit. Naongea na mtu hapa ananifuatilia kwenye mtandao, amepigwa na hiyo roho, hiyo roho inayodanganya siku zote. Hebu angalia maneno yale ambayo ya ajabu ajabu. Kuangalia tu mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Hii hapa haitushtui, lakini tumeambiwa alikuwa mwerevu kuliko wanyama wengine wote wa mwitu Ambao Bwana Mungu aliwaumba. Anasema aliwafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke. Hebu angalia ile pale, akamwambia mwanamke koma. Neno ati, neno ati hepi, unaanza kujua huyu ananidanganya bila shaka. Eti unafanya kazi gani? Neno eti ni kaneno kama kadharau fulani, eh? Yeah? Eti au kuna tunasema ni point of contact. Semeni wote point of contact. Meresena umekutana na mtu kama huyo anakuambia eti wewe unafanya kazi eti nasikia mshahara mnalipa 100,000. Eti neno eti malaka anakutafuta useme, anakutafuta utoboe siri uliokuwa nayo ndani. Neno eti, unajua eti nimeambiwa hivi na hivi, eti kuna hiki hapa, eti anataka tu wewe ujifunue. Hebu angalia huyu nyoka alikuwa ni mwelevu, anasema, anamwambia yule mwanamke aliokaa pale bustani, amekaa vizuri, mrembo wa nani wa Adamu, ametulia pale, anakula vizuri, amevaa vizuri, anaishi ho, ibada ya Mungu inaendelea kila wakati kwa usahihi, amani wanayo. Jamaa anakuja moja kwa moja, anatafuta mambo makubwa ngapi? Mawili. Anamwambia ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Alipata wapi hizo taarifa? Debora alipata wapi nyoka taarifa hizo? Ati ndivyo alivyosema Mungu. Eti unasikia? Anakuletaleta ili ujinyoshe mwenyewe. Na ndivyo jinsi ilivyo. Nikasema kwenye moja ya somo langu la mwanzoni kule, nikasema roho zidanganyazo zimepeleka watu wengi waharibifuni. Leo mnaweza kuona ndoa haziimariki leo, ndoa hazina mwendo, ni kwa sababu ndoa nyingi zimeoana nyuma ya udanganyifu. Sema udanganyifu. Mtu anakuambia nikisha kuoa mimi nitakununulia gari. Hivyo just imagine, hata boda boda hana, hata pikipiki hana. Na kwa sababu umetoka kwenye ukulima kule, unasema haina shida. Hivi ni kwa sababu alikuaminisha tu kwamba darasani anakuwaga wa kwanza. Anaweza kuwa na akili za darasani, lakini akakosa ufahamu wa maisha aliyokuwa nayo. Kuna tofauti kati ya akili na ufahamu. Mshangilie Bwana Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ati anamleta nani? Hawa kwenye nafasi yake, ili Hawa ajichanganye, Hawa aanze kuingia ring. Biblia yako inasema akamwambia ati ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mungu akusema? Mungu alisema hivi? Mungu alisema hivi? Nikuulize swali, wewe ungesemaje? Wewe ungejibu vipi? Wewe ungejibu vipi? Unaweza kuona ulivyojikolega hapa. Eti yani umeletwa kwenye point of contact. Yani unasema nyuzi 90, sema nyuzi 100. Huna sehemu ya kutoka. Eti hipi? Eti happy. Umeambiwa nini? Umeambiwa umependeza. Na kweli uliambiwa happy umependeza. Eti hivyo jione kwanza jamani. Lakini mimi nakubali kweli umependeza. Unajua? Lakini unaweza kuona hapo hapo kwenye kupendeza unaanzia story. Hapo hapo kwenye misuli mikubwa kijana, hapo shetani anaanzia. Hapo hapo umekusikia mtu anakuambia gentleman, mkuu. Kuna neno linatoka Lucifer analitumia sasa hivi duniani. Mkuu vipi? Habari mkuu. Unajua anataka kuleta mkuu. Hivi mkuu wa nini? Unajiuliza mkuu vipi? Eti habari yako mkuu. Nimekuelewa mkuu. Nimekuelewa. Mkuu wa nini? Lazima mfahamu hili ni deceiving spirits. Yaani mimi mwenyewe najuaga, unasikia mkuu vipi? Heshima yako mkuu. Heshima. Mkuu wa nini? Mkuu wa mandazi. Mkuu wa nini? Yaani mkuu wa nini? Mkuu wa nini? Hivyo umejiuliza maswali haya? Under the spirit of, under deceiving spirits or behind his, shetani anakuweka kwenye kilengeo. Hebu angalia, shetani anamleta mwanamke lakini anamtaka mwanaume, mkumbuke. Hamtaki mwanamke, kumbukeni, anamtaka nani? Kwa nini mwanaume? Kwa sababu mwanaume ni mbegu. Mpigie makofi mwanaume jamani. Ni mbegu ambaye angeweza kuweka mbegu na kazaa uzao ulio bora, mashine ambazo zingeweza kuoperate kwenye dunia hii, wala dhambi za ujinga ujinga hapa, watu kukimbilia kwenye mizimu, mashetani, wachawi, watu tusingewaona tena, maana mashine ya Mungu iliyo hai imehifadhiwa sehemu fulani. Ni mbegu ya Mungu iliyo hai imefichwa, imekaa ndani ya Adamu. Adamu ametulia pale bustani ya Edeni, lakini jamaa swaiba wake amesogea, anaongea na nani? Na Hawa. Eti imekuwa hivi. Hawa akaingia kwenye mtego jamani, Mungu wangu.
Hawa akaingia kwenye mtego. Hebu angalia mwanamke pipa, ningeandika Hawa akamwambia nani? Nyoka. Akamwambia nani? Nyoka. Hao wewe, huyo Hawa tudanganya sasa. Hao ndo kasababisha sasa dunia zima mpaka leo tunaishi kwenye nyakati za ajabu ajabu. Nusu wanampokea Yesu, nusu hawampokea Yesu. Lakini mlango ulikuja kwa nani? Kwa hao. Msiwachukie kina mama kwa sababu ndio walituzaa. Tuwapigia makofi mama zetu, makofi matatu. Mpigie makofi mama yako, makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani, yani Hawa akamwambia, taweza kula, taweza kula. Na kujibu taweza kula yote. Swala la yule mwongo anasema, je, mmeambiwa msile matunda? Hivi mnasoma msome au mnasoma peke yangu? Mmeambiwa msile matunda yote ya bustanini? Hawa alijibu vizuri sana. Alisema matunda sawa, matunda ya bustanini tutaweza kula, lakini neno lakini, sema lakini, hapa ndio uongo unaanza kuingia. Except, hapo ndio uongo. Kinachotafutwa na shetani kwako, ile kitu nasema except, sema except. Mbona mseme except? Sema lakini. Maana yake ni hivi, naweza kuoa sasa, lakini hapo hapo sina kitanda, lakini sina fedha. Una fedha bwana, kuna michongo mingi sana nini, kuna kokeni, heroni zinauzwa. Jitoe mara moja tu, jifungue akili mara moja tu, unakuwa milionea sasa hivi hapa. Kumbe unapelekwa kwenye nini? Kwenye mtego na unaingizwa gerezani. Neno lakini. We hapa, mimi nimetimiza miaka 20 naweza nikaolewa, lakini baba ni mkaa. Unasikia neno lakini, lakini mchungaji wangu, lakini ile ndio shetani anatafuta, lakini ni lakini. Hasa neno lakini hilo hilo ndio limefichwa katika ulimwengu wa giza. Mpigie Yesu makofi. Neno lakini ndio shetani akaliingiza gizani, na ndio maana kuna dhambi inayofanyika nuruni, kwa sababu kuna lakini. Semeni lakini. Tunataka tuivunje lakini. Nasema nataka tuiharibu lakini. Neno lakini, ningeweza kufanya hiyo kazi lakini kifua kinanisumbua. Ningeweza kuajiriwa kuwa mwanajeshi lakini hey, imekuwa hivi. Hiyo neno lakini ikakosesha ajira. Neno lakini hiyo adui ameficha. Hii inaitwa kodi. Semeni kodi. Kodi ni kifungo ambacho shetani amekitumia, amekiweka sehemu fulani. Sikiliza, kila mmoja Mungu amempa hatima yake kule mbele. Yaani wewe ni mtawala, sema amina. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mama likubwa, ni baba likubwa sana. Mimi huwa kuna wakati nafika mahali najifanyia mazoezi, hata overnight natembea, naamua kuvaa tu macheni yangu, navaa kila kitu, napiga perfume kama 8 au 10, alafu natembea tu. Yes, nani aliyotajiri kama mimi? Nani? Na nazunguka hapa na cheki, na cheki, alafu na cheki cheki hivi, natulia zangu. Yaani ndio maisha ambayo nimekaa. Na adui anajua jamaa anajidai ndio. Kwa sababu gani? Ulimwengu wangu wenye nguvu ndio unahitaji kuhifadhiwa. Huyu hapa akajieleza vyote. Akasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, hey, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Iko hivi, hey, sikiliza. Mungu anasema nawe mara moja tu. Amen. Alafu kinachofuata wewe unakuwa Mungu. Hujanielewa? Mungu alisema na Adamu mara hii mara moja. Kinachofuata Adamu alipaswa awe Mungu kwa viumbe vingine. Ndio maana akawa mkubwa kwa wanyama wote, akawa mkubwa kwa mimea, kwa viumbe vyote. So Mungu, usimsingizie Mungu. Yaani hivi, hufanyi uzinzi kwa sababu ya Mungu. Kataa, kataa. Mungu alisema usizini. Alisema maliza. Sasa sifanyi uzinzi, Mungu ataniona. Mungu alishamaliza. Unapaswa kwenda beyond that level. Unahitaji kwenda mbali madhara ya uzinzi. Hivi mimi nikifanya uzinzi ni nini kitatokea kwenye maisha yangu? Umesikia? Sio Mungu tena. Mshangilie Mungu aliye hai. Mungu anatuanzishia kodi, anatupa funguo hizi hapa, alafu anakuambia hii hapa mwanangu, chukua. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, juu yako nimelijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Anasema naam, nami nimekupa nini? Ufunguo. Maana nimekupa ufunguo, unayo amri ya kufunga Au kufungua. Jipigie makofi sasa hapo. Tunataka tushinde roho zinazodanganya. Nani yuko tayari kushinda roho inayodanganya? Nani yuko tayari kushinda hiyo roho? Mungu amenisaidia sana mpaka hapo nilipofikia. Kuna maisha mengi ambayo nimeyapitia. Kuna hata nikusimulia leo unaweza kushangaa, kweli baba umepitia haya, nabii wa Mungu umepitia. Ni kweli nimepitia hapa. Hata nilipofika hapa ni kwa neema tu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Hiyo neema pia naweza kusaidia. Amen. Hiyo neema utafika mahali utaishi kwa furaha. Lazima ujue kwamba Mungu alikwisha kumaliza kazi zote na wewe. Anachofanya yeye ni kuandika rekodi. Anatunza rekodi. Anajua hii hapa baba yako alishindwa, mama yako alishindwa, lakini wewe umeweza. Anakupigia makofi. Amen. Anakutengenezea unapokwenda kwenye familia ya watoto wako kule, hii baba yako alishindwa, babu yako alishindwa, bibi alishindwa, wewe umeweza. Anakupigia nini? Makofi. Anakuendeleza, anaendeleza kule mbele, anakupa credit, anakupa sasa zile renki, unapanda renki. Renki tunajipandisha wenyewe jamani. Wakati kwa Mungu tunapanda wenyewe renki. Watu wanakuja kusema tu, hey, huyu mtu. Ndio maana hata awadi zote mnasikia hizi, mtu anakuwa awarded, labda unasikia leo ni daktari, si unajua daktari, yes, hizo za promotion zinakuja. Watu wanaangalia nyuma ya kazi njema ambazo umezifanya. Leo amekuwa profesa, unaona ni kazi njema ambazo umefanya. Watu wana appreciate, wanakupandisha, wanakuleta kwenye hiyo rank. Uwe wewe katika jina la Yesu. Shinda roho za udanganyifu. Sema kuanzia leo nashinda. Mstari wa 4 anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona amejieleza mwenyewe, hakika hutakufa. Hebu just imagine. Wakati mwingine baba anasema mbona baba prophet anapenda kutumia sana mabinti? Ndio, kwa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke, si ndivyo? Na moja eneo kubwa naamini mwanamke akishakombolewa dunia nzima imekuwa salama kwenye dunia. Mimi naamini hicho kitu. Wababa wote wanakuwa pia salama. Mimi naamini tofauti kidogo sina wenzangu the way walivyoitwa, inategemea umeitwaje. Mimi naamini mwanamke mmoja akikombolewa, mwanamke mmoja akiwekwa sawa, dunia inakuwa sawa. Mimi napenda kuamini hicho kitu. Sasa hebu just imagine, alidanganywa mwanamke huyu mmoja, dunia nzima tukaharibiwa. Na Mungu naye akamtumia mwanamke huyu, mnamwita nani? Maria, Mariam eh? Mama yake Yesu anaitwa nani? Mama yake Yesu anaitwa nani? Mariamu nani? Bikira, sio? Akaleta ukombozi. Akakataa kabisa kuzini na mtu yoyote. Tumpigie makofi jamani. Alafu akabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Makofi tena, acheni wivu kwa huyo mama. Ili kwamba kurahisisha, sema kusawazisha, yani kuweka mia mia, kuweka mia mia. Shetani alimpiga mwanamke mia, dunia nzima tukaingia kwenye mashimo. Kutoka pale sasa mambo kwa ni magumu. Unajua unafika mahali unakaa unafikiria hivi. Unafikiria naenda shambani, naenda shambani. Ghafla unaambiwa hakuna kwenda shambani bwana. Kwako na nini? Unarudi unaacha. Kuna watu nimeona wameacha kazi. Walipokea mshahara wa kwanza tu. Yaani mshahara wa kwanza umemchanganya. Amepata mshahara kazini tena haji tena kazini. Tunatuma tunaenda kumchukua. Mimi nikabahatika mtu mmoja hivi. Wakati nilikuwa kwenye ajira ile ya kwanza, nimeenda kule, tunaenda kumchukua, namuuliza bwana wewe vipi? Anasema bwana wewe acha tu. Mimi nipata ile fedha. Yaani sasa tumemchukua asubuhi. Tukamkuta kwenye eneo ambalo ajabu ajabu. Akasema hivi, unajua jana hapa ni kama paradiso, kama paradiso. Yaani palikuwa ni usiku taa zikiwakaga. Hata pale kwa Mbwiga upo juu ni pa Mbwiga tena. Si ndivyo? Kama zinauzwa dagaa, zinakaangwa, unasikia hii. Ukienda Mwanza sehemu moja hapa njiani panaitwa nini pale katibu? Pale wanapiga mnada mpaka usiku. Mnada unauzwa pale. Ukifika asubuhi unasema hivi hapa ni penyewe kweli hapa? Ni penyewe hapa imekuwa ni pachafu. Anasema yani mimi nilijikuta tu kwamba hapa ni kama niko Ulaya hivi. Tukamchukua tukamrudisha mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hivi kazi ashindwe. Unaweza kuona roho inazodanganya. Roho inadanganya, roho shetani huwa kudanganya kwa nguvu. Anaanzaga taratibu, anakuvuta taratibu. Muone hawa walivyovutwa. Akavuta taratibu pale. Hebu angalia mstari wa 6 sasa na wa 7. Angalia mstari wa 6 na wa 7. Alivyovutwa pale. Anasema mwanamke alipoona, hebu angalia. Alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa nini? Jamani mbaya hii. Mwe. Anasema ule mti, mwanamke alipoona ule mti wafaa. Kumbe mara kwanza alikuwa hajui kama unafaa kwa nini? Si tunakubaliana wote hapo? Yeye alipoona anasema ule mti wafaa kwa chakula, koma wapendeza nini? Aha, mara kwanza ilikuwa upendeze.
Koma, nao ni mti wa nini? Semeni, wa kutamanika. Kwa nini? Kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala kwanza yeye, akajinyomolea mwenyewe, akapiga vizuri we, hey, akala. Afu nini kinaendelea pale? Alipokula akafanya nini jamani? Akampa. Ni mwanamume lilikuwa shupavu, lina misuli, mimi ndio nimekaa hapa, ndio mlinzi. We mlinzi, roho idanganya imeingia kwa mtu unampenda, anasema ni hakikishe, nithibitishie, do you really love me? And I love you. Do you really love me? I love you. But if you love me, take a piece of this. If you don't love me, okay, I gonna see it. Cha kufia nini? Hebu nipe kidogo. Akali mwanamume, misuli yote likalegea, ovyo, jinga jinga. Jamani, nitamkuta Adamu babangu kule mbinguni. Wow, Mungu wangu. Anasema alipokula wakafumbuliwa nini? Macho wote wawili, masikini, wakajijua kuwa wao uchi. Walikuwa hawajijui, maanake utukufu wa Mungu ulikuwa juu yao. Makofi mazuri kwa Mungu aliye hai. Mungu anakuficha hapo ulipo. Mungu amekutenga na mabaya. Mungu amekuhifadhi hapo ulipo. Lakini kuna roho inayodanganya, inakudanganya katika ulimwengu wote, katika pande zote. Iko siku utashangaa, kwa nini nilidanganyika hapo? Unaposema kwa nini nilidanganyika, maana tayari umekuwa uchi, umekuja kupoteza. Yaani ile neno ningelijua, tayari umepoteza. Ningelijua, aibu imeshaingia kwenye maisha yako, huna tena cha kusimama. Ingia kwenye maombi, fanya jambo lolote, mambo yaende. Ulicho nacho sasa kilinde sana. Sema lazima nikilinde. Sema lazima nikilinde. Nisaidie kusema lazima nilinde. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, wakafumbuliwa macho wakawa nini? Wakawa tupu. Angalia mstari wa 13, tuende pale mstari wa 13, anasemaje? Anasema oh my goodness, my goodness. Anasema Bwana Mungu akafanya nini? Akamwambia mwanamke, ni nini ulilolifanya? Mwanamke akasema nyoka. Hey. Nikamwambia dada Hepi, Mungu anasema mara hii, umesikia? Ukisema shetani amenidanganya, muongo. Wewe ni muongo. Shetani umesha kumuona wewe? Wewe ni muongo. Shetani amenidanganya. Wewe, have you ever seen Satan? Ni wewe mwenyewe. Yaani manake umewekwa kwenye mtego. Usipoujua mtego, usipoujinasua mtego, utaendelea kubaki kwenye mtego ule ule chini ya mamlaka ya shetani. Hadi nielewa tutasema mimi na nguvu. Chochote Debora unachokifanya leo, unachokikosea, sio shetani amekudanganya. No. Shetani mpaka sasa hivi yuko chini kuzimu. Biblia yako inasema hivi, yeye alishaporwa nguvu na mamlaka yote, afu Yesu anayo. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa yeye ni sifuri, sema yeye ni sifuri. Nisaidie kusema shetani yeye ni sifuri. Hana nguvu. Yeye ni paralyze, ameparalyze. Na ukibahatika kumuona mpaka sasa hivi anatembea tu hivi. Kaparalyze pande zote. Kaparalyze. Hana nguvu yoyote. Lakini anatumia ile maarifa, ile mbegu ya uovu iliyokaa ndani yako. Ndio leo unafika mahali unasikia mtu anahama nyumba, anahama mji ambao ulikuwa unampa matokeo sahihi kwenye mji. Anadhani kwenye mji ule ni mji wa thamani. Anafika pale anashangaa mule mji wakazi wake sio sahihi. Anaanza kukumbuka tena mkate wa jana. Let me tell you this. Ili uweze kwenda juu ni muhimu sana kujua ngazi unaipanda imekuwa uimara wake kwa kiwango gani. Amen. The ladder, sema the ladder. Ngazi unaipanda, ngazi uipandayo ni lazima ujue una uimara gani. Kwa sababu kwenye kupanda kule unaweza ukashangaa kama ngazi haijawa imara utaanguka tena chini. Ni mbaya sana kuanguka chini, ni mbaya sana. Ndio maana nasema roho zidanganyazo, unajikuta ghafla unaishi nyuma ya hizo roho zinazodanganya, wala hujiamini maisha yako. Unakuta kila kitu unachokifanya unakuwa under the deceiving spirit, unakuwa mtu kudanganyika tu, uelewi, unadanganyika. Kila kukua kuna hatua. Mimi ningeandika hapa, kila ukuaji kuna hatua. Kumbuka tunaongozwa Na kanuni na nini tulisema na sheria. Wangapi wanakumbuka vizuri hapa? Ehe, we are leaded by, tuna norms and laws. Tunaongozwa na nini? Na kanuni na nini na nini na nini kanisa na sheria. Imani uliokuwa nayo isipokuwa katika sheria haifanyi kazi. Amen. Imani ulionayo, imani ya Yesu lazima iwe applied kwenye law. Kuna mifumo ipo. Hii mifumo ikiwekwa vizuri, kila kitu kitakaa sawa kwenye maisha yako. Hakuna bahati mbaya. Andika hiyo. Hamna bahati mbaya kwa mwanadamu. Kila tendo ambalo linatokea liwe la uharibifu au maangamizi, namba 1 ndio ukubwa na ukomo wa kufikiri kwako, ukubwa na ukomo wa kushindwa kwako. Yaani leo hii ukisema baba, mimi kwa bahati mbaya, there is no bad luck. Amen. Always kwa Mungu kuna bahati nzuri. Ndio maana nasema linda mifumo ya maisha yako, jitunze sana. Fika mahali umepata ulimwengu wa ufahamu tayari natosha, anza kujilinda. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akamwambia umefanya nini uliofanya? Sema, akasema nini hiyo uliofanya? Mwanamke akasema nini? Nyoka alinidanganya. Nyoka alimdanganya kweli? Hivi ni kweli nyoka alimdanganya? Tukubaliane pale mezani, nyoka alimdanganya? Hapana, kwa sababu ukweli ulitangulia kwa nani? Kwa mwanadamu. Na kumbuka alijibu vizuri kabisa, akasema matunda yote tumeruhusiwa tule. Amen. Isipokuwa tunda, akatoa siri. Kwenye maisha iko hivi, hamna siri ya watu wawili. Siri yoyote ile ni ya mtu mmoja. Siri ni nini? Happy? Siri ni nini? Where are you going? Nani nimekushika? Siri ni nini? Siri ni kile ambacho kimefungwa, unakijua wewe peke yako. Hiyo ni siri. Lakini nenda tu. Lakini siri ukisema nakwambia na kunongeneza hiyo siri, sio siri tena. Kwa hiyo tayari ile siri alipoitoa kwa nyoka, sio, haikuwa siri tena. Baba akaharibika, maisha yakawa ni mabaya, ulimwengu wa kutapatapa ukazidi. Twende mstari wa 15 na 18. Angalia watu wanavyopita kwenye nyakati ngumu sana. Alafu jiangalie na wewe mwenyewe. Wakati nafundisha hapo kuna watu wananifuatilia maelfu pale. Lakini angalia pia haya maisha ya kwako unayepita. Ni hayo ambayo leo hii Adamu na Hawa vizazi vyao vikapita kwenye nyakati ngumu sana. Dunia ni hii tuliyokuwa nayo, hamna dunia nyingine. Amen. Ni muhimu kujifunza kesho yako inaamuliwa na wewe mwenyewe. Jipigie makofi. Haleluya. Kesho yako inaamuliwa na wewe. Anza kuandaa kesho ukiwa leo. Kesho yako inaandaliwa leo. Leo ni matokeo ya jana. Jifunze sana. Jifunze sana. There is no bad luck. Bad luck. Nikasema hakuna bahati mbaya. Kumbuka kile kinachokutokea leo tayari kilikwisha kuandaliwa kwenye maisha. Whether ulijua au hukujua, ulipaswa kujua. Narudia, ulijua au hukujua, ulipaswa, you ought to know it. Ulipaswa kujua, Patricia. Yaani ulipaswa kujua. Huwezi sema ni bahati mbaya. Tunajenga msingi. Ndio maana ndani ya kanisa ukimpata baba anayejua kufundisha, mheshimu sana, umpigie makofi. Anakupa foundation, anakupa misingi. Mwisho wa siku utakumbuka tu haya maneno. Ah, baba alisema. Sikiliza, giza lazima uliondoshe. Mwenye kuondoa giza sio mchungaji wala sio nabii kwenye maisha yako. Mwenye kuondoa giza, nabii namba moja ni wewe. Sema ni mimi hapa. Wewe ndio unajua mapito magumu unayopitia. Amen. Kuna nyakati usijui kabisa, wewe ndio unajua. Kwa ni muhimu kujua hapa. Anasema nami nitaweka uadui sasa. Hebu angalia Mungu, angalia Mungu si Mungu wa rehema, Mungu si Mungu wa msamaha. Angeweza kumsamehe nani? Hawa. Angeweza kumsamehe Adamu, lakini bado Mungu yeye anajua kwamba hapana, haya ni makosa yaliyofanywa kwa kujua, kwa sababu niliwaambia wasile na wakala, nikawasisitiza wasile na wakala. Kuna maisha ambayo unayapitia leo hii, sio kwamba Mungu amekuacha. Mungu anataka tu pale uende mahali ujue kwamba nilikosea. Utakapojua kumekosea, anza kugeuka, badilika mara moja, wala usilazimishwe na mtu, bali jilazimishe mwenyewe. Kuna kesho iliyo bora sana, kama sio yako leo, kuna kesho ya kizazi chako, kuna kesho ya watoto wako. Kesho ya watoto wako haiamuliwi na watoto. Kesho ya watoto wako Inaamuliwa na wewe mzazi, inaamuliwa na wewe dada, inaamuliwa na wewe kijana, inaamuliwa na wewe. Come on, mnanielewa vizuri hapa? Mnanielewa vizuri hapa? Kuwa mtu wa kushindana na matatizo, kuwa mtu wa kupigana na matatizo mpaka unayashinda. Usio mtu wa kukimbia matatizo. Hawa hapa wanakimbia. Hebu kwa mfano tuje wewe pale pasahabi. Hivyo hawa angesema mimi hapa ndio nimekosea, Mungu angeendelea tena pale? Kwa nini kuuchi? Angesema hawa pale, Mungu Baba, nimekula tunda ambalo wewe ulisema tusile. Basi mama angeendelea, Mungu angesema okay, kumbe umekula, nilikwambia ufanye nini? Usile. Baki ingewezekana adhabu ingetolewa pale pale, kuanzia leo na kuua na kuumba tena mwingine, mtu mwingine upya, na kupoteza au na kusamehe. Unaelewa vizuri hapo? Lakini yeye akarusha kwa nani? Kwa nyoka. Haya, twende kwa Adamu na yeye. Jamani, dunia hii jamani. Adamu naye akasemaje? Naye akasema mwanamke uliyenipa amenipa tunda nami nimefanya nini? Mungu anauliza, kwani mimi wakati nasema usile tunda mwanamke alikuwepo? Si ulikuwa wewe? Wewe ulikubaliji kula tunda ambalo mimi nilisema usile? Unakubaliji wewe kwenda kwenye kachumba? Unaongea na binti zangu na Edina hapa. Unakubali vipi ni mwanamume anakupeleka hivyo mpaka wewe bado hujaolewa na unakubali tu kwamba unatakiwa ujitunze ili upate ni bwana lizuri, ni mwanamume safi, litaka kuita baby, litaka kubeba vizuri. Sasa mtu anakuja kwambia, namba 1 anakuambia mimi sitakuoa. Namba 2 anakuambia uko wapi? Naomba nifuate hapa. Wapi? Hivyo kabisa unaona kabisa kwenye simu yako Google ile inakuonyesha. Hii hapa, mbona hapa kama kuna nini Mkulima Lodge? Mbona hapa? Mbona pana Kahawia Lodge? Hey, uko hapa unakwenda tu kama nani, kama mbwa anafuata chatu. Unakwenda ghafla unajikuta kwenye mdomo wa nani, wa chatu umekamatwa. Alafu unasemaje? Nilikuwa sijui. Ulijua, ulipaswa kujua. Mimi ningeandika pale Aristina, nani Patricia, napaswa kujua. Kwenye maombi yangu mimi nahitaji kumwambia Mungu, naomba eneo la kupaswa kujua siku zangu zote, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, nipe nafasi kujua mahali napopaswa kujua. Kwenye ndoa napaswa kujua mahali ambapo napaswa kujua ni baba, baba wa aina gani, mume wa aina gani. Baba, nipe uwezo wa kujua mimi ni mume wa aina gani. Shangilia Bwana Yesu. Mke wa aina gani kwenye hiyo ndoa? Unapokosa kujijua utabebeshwa na watu. Watu wanakuambia bila ufanye hivi, wanashangaa uliolewa vizuri, madeni mlikuwa hamna, ghafla shangaa mwanamke umeingia kwenye vikoba, vikoba vimekupoteza mpaka unafika mahali unaamua kumuuza mume wako kabisa, unamuuza, unaamua kumuua kabisa mume wako. Unasema mimi sina mume. Jamani, jamani, nyinyi mwe, Mungu anaona haya maisha, haya mambo haya. Roho zinazodanganya zinapoteza watu. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Nasema usiwe wewe in Jesus name. Twende mstari ule ngapi nimesema? Mstari wa 17 tumefika hapa. 16 na 17. Biblia inasema kwamba akamwambia Adamu, kwa kuwa umefanya nini? Umesikiza sauti ya mke wako. Mimi nilitaka wewe Adamu, tafadhali mwanangu usichokonoe hivi na kusikiliza. Na mimi nilitaka wewe Adamu niambie mimi ndio nimekosea, sio mke. Yaani mimi leo nimekosea afu nasema Eva ndio amenikosesha. Hamna, hamna. Nakomaa mwenyewe kama nilivyo. Mungu, kama unataka kuniua niue, lakini naomba usiniue. Naomba unirehemu. Amen. Nipe nafasi nitengeneze. Hapana, usimbebeshe mzigo mtu yoyote. Umekuwa ndani ya ndoa, mwanamume wajibika kama mwanaume. Umekuwa ndani ya ndoa, mwanamke wajibika kama nani? Mwanamke. Ukizaliwa katika ndoa hiyo, wewe umekuwa mtoto. Wajibika kama mtoto, ili roho zidanganyazo zisiharibu. Roho ikishadanganya baba, mama yuko hatarini. Roho ikishamdanganya mama, baba yuko hatarini. Roho ikimdanganya mtoto, leo hii katoto kanafika kanasoma kako form 1 form 2, kakika kanapata mimba, manake familia nzima imeathirika. Baba ameathirika, anaona aibu. Mama ameathirika, anaona aibu. Familia nzima imeathirika. Ni roho zinazodanganya. Tunahitaji kushinda. Nisaidie, sema kushinda lazima tushinde. Sema kushinda lazima tushinde kwa jina la Yesu. Anasema kamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Roho zinazodanganya Ndio zimefika mahali tunapita kwenye nyakati ngumu. Wanangu, tunapitia nyakati ngumu. Mungu alijua kabisa. Sikilizeni, jambo la muhimu, kama ungeweza kulinotify, linotify afu liandike kwenye ubongo wako. Mungu alijua hakuna kitakacho wafanya Adamu na mkewe. Yaani Mungu alijua hakuna kitakachowafanya Adamu na nani na mke wake Hawa wawe uchi isipokuwa kwa kudanganywa. Amen. Naongea taratibu kwamba kama mnaandika mwandike vizuri. Hakuna kitakachokufanya wewe uwe maskini kwenye dunia isipokuwa tu kwa kuto kufanya kazi kwa maarifa. Maka kazi unafanya sana lakini huna maarifa. Maarifa yanakuongezea bidii, sema bidii. Maarifa yanakuongezea umakini, semeni umakini. Maarifa, knowledge inakuongezea ulimwengu wa kujituma. Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi sana usiku na mchana, lakini bado umaskini umekuwa vazi lao. Roho ya uongo, roho ya wizi, roho ya udanganyifu, roho ya ukichaa umebakia pale pale. Ni kwa sababu gani? Ni spirit, roho ambazo zimeishi zimeambatana. Kwa hiyo Mungu alijua isipokuwa tu uongo au udanganyifu. Ndio maana Mwanzo sura ya 3 pale mstari wa 13 tumeona pale anasema walipokula wakajikuta wako nini? Wako uchi. Kwa kudanganywa peke yake wakajikuta wako uchi. Sikiliza, aibu sio mpaka nguo uvue nguo. Aibu sio mpaka ujikute kweli you are really physical naked. Aibu kuna wakati umeshindwa kusimama kwa watu wazuri, kwa watu walio sahihi, watu majasiri, nyuma ya uongo uliodanganya. Umeona eh? Kuna eneo ulidanganya tu. Uliwahi kusema, umethubutu kusema wewe babako alikuwa ni mbunge. Uliwahi kusema kasema mimi babangu bwana alikuwa jenerali wa jeshi. Kumbe maskini ni mkulima tu wa ajabu kule. Right, kama ungesema ukweli, ile mbegu ingeota na ungepata heshima. Na watu wanauliza, watu ungekusaidia. Kumbe babako bwana mwenye heshima tu, maana kuna connection, una watu walio sahihi. We cannot assist you. Hatuwezi kukusaidia wewe. Ni kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo Mungu alijua Adamu na Hawa singeweza kuwa uchi isipokuwa ile roho ya nini? Roho ya udanganyifu. Sema haitanipata tena katika jina la Yesu. Nini kama unaweza kuandika? Andika, ukweli ni nguzo kwenye maisha yako. Ukweli ni nguzo ya Mungu, amen, katika vita vyako vyote vya kiroho. Sikiliza, kabla hujaharibikiwa mahusiano, Mungu anaangalia nini unacho. Tulisema Hawa angesema mimi nimekula tunda, sio adhabu angepata yeye, watoto wake tusingepata adhabu leo. Adamu na yeye adhabu angepata yeye, uzao wake usingepata adhabu, si ndivyo? Kwa hiyo ili tuweze kushinda vita vyetu leo, hakikisha kuwa mkweli. Ukweli ni nini? Nimesema ni nguzo ya nini? Mmeandika vizuri. Ukweli nimesema ni nguzo ya nini? Nimesema ukweli ni nguzo ya Mungu. Mungu ni kweli katika vita vyako vyote vya kiroho. Hebu angalia Biblia inasemaje. Paulo anasemaje wa Efeso sura 6 na ule mstari wa haraka haraka 13. Lakini Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 15, lakini utaangalia pia Yohana sura ile ya 17 na ule mstari wa 17. Ukweli pekee ndio utaka kuokoa wewe. Nisaidie kusema amina nguvu. Narudia, ukweli pekee kwenye biashara zako, kwenye kazi, kwenye huduma, uwe nabii wa Mungu, uwe mtumishi, mchungaji, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe sio nani, ukweli pekee ndio utaka kuthibitisha kwamba wewe ni kuhani wa Mungu aliye hai. Kuna wakati unapita nyakati ngumu sana. Kuna wakati hamna kwamba uongo mtakatifu, wala usitumie neno uongo nini mtakatifu. Kila uongo unaopanda utakuokoa leo, lakini kesho utakuvua nguo. Utakusaidia leo tu, utapita kwenye ile geti kwa sababu ulidanganya. Lakini I'm telling you, kuna geti la pili, kuna geti la tatu. Geti la kwanza lilikuwa linakuhusu wewe, sema mimi hapa. Geti la pili la watoto wako. Geti la tatu la wajukuu zako.
Kwa hiyo wewe unaweza kupita salama kwenye ile geti kwa kudanganya, whether ni jina, unadanganya jina, unadanganya kabila, unadanganya kila kitu, lakini geti la pili linamhusu nani? Semeni, linamhusu nani? Watoto, sema watoto wangu hawatafika mahali wakasema kama kile wachosema. Utawafundisha ukweli, lakini uongo, lakini ukweli utaonekana siku moja. Huu unapokuwa muongo leo baba, kajukuu kako katakuwa kaongo kweli kweli, kanadanganya na katauawa vibaya hadharani, kanauawa, kanapigwa shaba, kwa sababu deceiving, uongo unachonganisha vitu vingi sana, ni mbaya kwenye maisha. Kwa lazima Paulo anasemaje? Anawakuta Waefeso pale sura 6 mstari ngapi nimesema? Biblia inasemaje? Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za nini? Siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Simameni yote, maanake yote kusimama, si ndivyo amesema hivi? Yote kusimama. Anasema basi simameni hali mmejifunga nini? Someni kwa sauti basi. Hali mmejifunga nini? Kweli viunoni. Koma. Na kuvaa diria ya haki wapi? Anasemaje na mbele kule? Na kufungiwa miguu ya nini? Nisaidieni wanafunzi. Na kufungiwa miguu ya utayari. Anasema tupatao kwa injili ya nini? Kwa injili ya amani. Kwa lazima ukweli utakuweka huru. Roho ya ukweli iwe juu yako in the name of Jesus. Naamuru roho ya ukweli iwe juu yako. Kila roho ya udanganyifu isiwe vazi yako. Unapokuwa mkweli, udanganyifu unakimbia wenyewe. Haleluya. Kweli ni nuru. Kweli unaonekana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo sura 5 mstari wa 13 na ule 14, usidisplay pale. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia hii. Maana najua mnakaa kwenye dunia, lakini ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ulimwengu ni watu. Watu wanataka kuona wewe, wanakuonaje kwenye maisha yako? Udanganyifu, kama unaandika, udanganyifu ni nguzo ya Mungu katika vita vya kiroho. Nguzo no, udanganyifu ni nguzo ya shetani. Tulisema ukweli ni nguzo ya Mungu. Mnakumbuka? Ukweli ni nguzo ya Mungu, lakini udanganyifu ni nguzo ya shetani katika ulimwengu wa roho. Yaani silaha nzito ambayo shetani anaitumia ili tu akudhoofishe, ili tu akuangamize, ili tu akupe aibu kwenye maisha yako, sio wewe, in the name of Jesus. Kitabu kile tuliona, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 13, Biblia inasema walipokula tu lile tunda wakajikuta wako nini? Wako uchi. Lakini twende pale Yohana ile sura ya 8 na ule mstari wa 44. Yohana sura ya 8 ule mstari wa 44, utagundua kwamba udanganyifu ni nguzo ya nani? Nimesema ni nguzo ya shetani. Shetani anakuingiza kwenye killing zone, huku unajiona, anasema ninyi ni wa baba yenu, sawa? Ibilisi. Hebu angalia, ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu wapi? Tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. I don't know kama umedisplay pale. Yeye ni nani? Ni mwongo. Na ni andiko, ni vizuri kwa display Yohana hilo, Yohana sura 8 mstari wa 44. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Tukasema udanganyifu ni nguzo ya nani? Ni nguzo ya shetani. Wakati wote shetani anadumu kukudanganya, anadumu hapo. Udanganyifu tukasema ni nguzo ya huyu adui shetani. Ili Mkristo, yani we believer, uweze kufanyika kuwa mtu mwenye ahadi na ushindi, gift, ni lazima number 1 usimame katika nguzo ya ukweli. Ili uweze tu kuishi katika ubora na raha kwenye dunia, ishi katika nguzo ya kweli. Patricia anasema stand upon the pillars of truth. Stand Firm upon the pillars of truth. Simama hapo kwenye nguzo ya nini? Nguzo ya ukweli. Kweli simama pale. Kweli pale. Tunasema display pale Yohana 8:44. Anasema udanganyifu ni nguzo ya shetani. Hutaweza kuishi kwenye dunia hii ukaifikia mahali pa raha, watoto wako ukakaa nao vizuri, ukasema nao vizuri, kwa sababu baba wewe mwenyewe ni mwongo, mama ni mwongo. Hamwezi mkaenjoy hii dunia. Ovyo tutasema tu wakati wote mtasikia dunia ipite niende mbinguni, na mnaimba mpaka tenzi nyingi za rohoni, sio? Mahali hapa ni pa nini sijui ili naye nikute mashaka sawa sawa na wewe. Nakuta mmeshika zile tenzi. Hebu pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka. Sasa unakaa kwenye ulimwengu wa mashaka tu muda wote. Ya nini? Kuna vitu vingine sio vya kuimba, kuna vitu vingine sio vya kushadadia. Umesikia vizuri hapo? Yako kuna mashaka kwenye nini? Kwa sababu gani? Uongo ndio umetawala. Yohana pale Yesu Yohana anaeleza vizuri kwenye 8:44, anasema ninyi hapa ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Wewe angalia mfano, umeajiriwa, umeanza na mshahara mdogo, sio? Eti leo unalipwa 100,000, unatamani mshahara wa 400,000. Jamani, kuna stages watu wamezipitia pale, wameenda kozi, si ndivyo? Kuna madaraja, si ndivyo? Wameasisiwa, anapandishwa mshahara taratibu. Kumbukeni siku zote huu nikasema mara nyingi mtaka vingi anafanya nini? Hukosa vyote, anakosa. Hasa magari baba au mama, unatamani vitu vingi vizuri kule mbele, alafu baadaye tunakukuta mitaani pale unavuta sigara. Ulikuwa wa Yesu Kristo, ulikuwa ni wa Mungu aliye hai. Biblia inasema umegeukaje sasa? Si ndivyo? Umebaki pale. Ni muhimu sasa kujua the spirit of deceiving kwa kiwango gani na kudanganya. Na Biblia inasema hapa, nimesema ili uweze kuwa Mkristo aliyo imara, ili uweze kuwa believer mzuri, uweze kuwa rafiki wa Yesu, uweze kuwa mwana wa Mungu aliye hai, sawa sana Yohana 1:12 na ule Ufunuo 5:10, ili uweze kuwa mwana wa Mungu aliye hai, simama mwanangu katika nguzo ya ukweli. Sema tu ukweli, wala upungukiwi wala sawa sawa. Wacha watu wadanganye, lakini kila anayedanganya njia yake ni fupi sana. Kila anayekudanganya wewe, hebu angalia, je, hamjawahi kuona watu wameingia kwenye ndoa za udanganyifu, njia zao zimekuwa nini? Ni fupi sana. Mimi niliwahi kuona, si mimi nimewahi kushuhudia kakaangu kabisa, my real brother. Kaka kwenye maisha yake alisema anatamani kuoa mke ambaye at least amefika form 4 au form 6, kwa sababu yeye alikuwa na degree, alikuwa anafanya masters by then, ili kwamba maisha yaweze kuwa mepesi katika kuelekezana. Japokuwa siamini sana kwenye hii kitu, lakini pia naamini, yani mimi niko katikati. Elimu ni nzuri, lakini nzuri sana kuwa na maarifa. Jipigie makofi. Maarifa, ufahamu ni muhimu sana kuliko. Kwa hiyo brother, nakumbuka akamchumbia yule mke wake ambaye ni shemeji yangu sasa, umeelewa vizuri? Akamchumbia. Au ikafika mahali sasa naye akatamani mke wake naye awe mfanyakazi kama yeye. Na tayari kaka naye alishakwenda kwenye position ya kazi yake, akawa ni mtu mzuri, akawa ni mtu mkubwa sasa, anaweza kaajiri watu wengine. Hebu niangalie jamani. Ikaja siku sasa anamwambia mke wake, na nipe vyeti vya form 4. Fanya vyeti vya form 4 haraka sana, kesho nahitajika interview. Na kuambiwa wamelala usiku wa moja, wamejifunika blanketi pamoja, anasema kesho asubuhi. Anamwambia wewe, mimi naenda kazini sasa, nipe vile vyeti vyako nini? Anasema niliviacha kwa mama. Ah, nauli kafate. Ameenda kwa mama amekaa wiki nzima. Hey, we vipi? Anarudi, brother kaamua kuchukua gari, kawasha mwenyewe gari. Anafika kule sasa, anamwambia, nimeacha wapi shuleni? Ni mbali. Jamani, shule ni hapa sasa, tena mkoa mwingine Morogoro. Brother akasema shule gani? Sekondari fulani. Brother achakufia nini bana? Kapiga mafuta. Anafika mpaka pale, jina hili hapa. Anasema huyu hatujawahi kumuona, hajawahi kusoma hapa. Aliwahi kusoma form 1, alishia form 2. Brother wangu ametoka amechanganyikiwa kabisa. Tayari alishaoa, ameshazaa watoto kama watatu, huwezi kumwacha tena. Inabidi uache. Kwa hiyo anaishi kwenye hali mbaya. Mwanza kuna udanganyifu uko mwongo.
Yaani hali mbaya, kifua brother kinauma. Mwisho wa siku brother anaona sasa siwezi kuishi na huyu mwanamke tena, anaanza na akaanza na yeye, kwa sababu Yesu alimkataa na yeye akaanza kuchapa tena nje mitaani. Vitoto vidogo vidogo kule vimetokea vina sura kama ukoo wetu hivi, ukisema hey, mbona inafanana fulani, kina TM wanafanana, wakina Alpha wanafanana kule, umekaa kule. Ni kwa sababu gani? Udanganyifu. Udanganyifu ni roho mbaya. Wewe danganya leo hii, huu uongo haukaa kwenye firigisi yako, uongo haukaa kwenye mapafu, iko siku moja utaprevail. Panda uongo leo hapa, ufukie vizuri, sema amina baba. Weka na sementi mifuko mitano juu yake. Amen. Uongo una tabia kuumbua, unafika mahali unageuka, unasema hey, nimefukiwa mimi hapo, hey, hey, hey. Na mimi sitaki mateso. Unasema kabisa mimi sitaki mateso, mimi hapa ni huyu, mimi hapa ni huyu. Unasema wewe bwana, mbona umeniumbua, umeniumbua. Tuko yani, kuna jambo kusikia watu wamepata redundancy, wameajiriwa kwa vyeti vya fake. Hamjasikia gao? Amekaa miaka mingapi kazini? Miaka 20, miaka 30. Uongo ukifika mahali unajitokeza huu, anasema mimi niko hapa, wewe umenificha muda wote. Sasa moja, imagine, lazima kufika mahali utambue. Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili, sorry, haraka haraka, sura ya pili mstari wa 19 na Zaburi sura ya 91 ule mstari wa kwanza mpaka 16 tunasoma hapa, tutasoma. Tulishasoma Efeso sura ya 6 nafikiri ule mstari wa 13. Hebu nisome waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 19. Anasema wakiwahaidia uhuru, koma, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu. Juzi nilikuwa nasoma Deborah, nilikuwa nasoma makala moja ya Zambia. Zambia sio Uganda, pia kama ulisoma hicho kitu. Anasema nabii si mchungaji, ye pastor. Pastor mmoja akamchukua binti wa chuo kikuu, sawa, akaenda kumwombea guest. Hivi jamani, hotelini, sole. Hotelini. Anaenda kumwombea nini? Hotelini. Huyu ni nani? Ni mchungaji wako sasa. Anakubeba, anakuambia kuna uponyaji wa siri nyingine, unataka twende wapi? Hotelini. Hivi na unabeba tu hivyo kabisa. Huyu baba na mandevu, huyu baba kabisa, haji twende, nifuate hapa, twende wapi? Hoteli, si Kadabra hoteli. Hivyo una akili kabisa, dadi nakuja. Basi na wewe tayari ulishaharibika muda wote. Haiwezekani upande kwenye gorofa ya kwanza na lifti ili kwenda kupata uponyaji, upako wa nini sijui, upako wa kutikiswa mara moja. Anasema yule baba Patricia akiwa pale, ghafla anasema alikutwa baba amekufa, sawa, yule pasta amekufa akiwa na bukta. Yule dada akaamka akasema, jamani, nilikuwa na baba hapa, si hata kujua mambo mengine yanaendelea pale, lakini amekufa, amepiga pia pensi yake. Hivyo jamaa, mshirika na askofu anointed man wapo mahali pale, unaweza kuona na wewe shetani mjinga sana kwa jina la Yesu. Wewe hey, lazima ufike mahali na unadanganywa tu hivi, unadanganywa tu hivi. Wewe unamwona mchungaji wako alivyo, unamwona nabii wako mwenyewe alivyo, amekaa katu. Wewe mpime tu nabii wako amekaa katu hivi, wewe amekaa kimashine, amekaa tu kiwembe wembe hivi hivi. Lazima una akili ya ziada, sio unaishi tu hivi hivi. Uongo ni mbaya. Mle kwa John kukumbatie kwanza, wapi? Chumbani, ofisini, niko hordi kule, akifungiwa mlango, akifungia mlango na kwaje? Baki mizimu yote alionayo nabii, wewe unaibeba. Haki ya nani? Mwenzako kuna tabiri hapa madhabahuni, wewe una umetana unaweza kutabiri. Naweza kutabiri? Naweza kutabiri. Ndio sasa vichungaji vingi viongo vimelalala, wachungaji huko mitaani huko vinaanza kufungua vikanisa kuna wenyewe. Usiwe katika jina la Yesu. Roho zidanganyazo ni mbaya. Mbona mseme amena nguvu? Mbona mmekaa kimya? Anasema hivi, wakiwahaidia uhuru nao wenyewe ni nani? Ni watumwa wa huo uharibifu. Siku zote Anita, nikisema Mungu wangu akubariki, mimi nina uhakika na Mungu alinibariki pale nyumbani. Nina nyumba kadhaa, na magari kadhaa, na afya njema. Kwa hiyo Mungu alinibariki mimi, haleluya, akubariki na wewe. Mbona useme amina? Mbona useme amen? Mtu anakuambia Mungu wangu akubariki, gari amekodi, suti amenunuliwa, anahubiri kwenye madhabahu, fedha, mafuta amepewa. Hii ni roho za udanganyifu. Lazima ujue who is your spiritual father. Baba yako wa kiroho ni nani? Kwa sababu maisha ya baba yako ya kiroho ni maisha yako. Lazima ufahamu ni dhamana kubwa kumlinda baba yako.
Sio hiari, ni lazima. Baba yako wa kiroho mlinde, mlinde kabisa, linda kabisa. Unajua yumba yumba, mwambie hapana baba, mbona kama na yumba baba vipi? Atarudi kwa Mungu wake, atakubariki. Haleluya. Nisaidie kusema amina nguvu. Anasema wanawahaidia watu huru wakati wao wenyewe sio nini? Sio huru. Na wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa anafanyaje? Huwa mtumwa wa mtu yule. Mtu akishindwa na mtu unakuwa mtumwa. Usio wewe Gift. Si umerudi mwanangu au umekuja tembea tu? Usiwe mtumwa tena. Lazima tusonge mbele kwenye ubora wetu. Makofi matatu mazuri. Udanganyifu ni nguzo inayoongea. Udanganyifu ni nguzo, yani udanganyifu ni nguzo kabisa, inasema ndani. Ana, unaelewa vizuri? Yaani nimesema, tulisema ni roho, sio? Roho za udanganyifu zinasema ndani. Inasema tu usiniumbue, usinifunue. Pale pale nimechapia. Pale nimeweka cheti cha bandia pale. Hey, pale pale na cheti. Pale mtoto huyu nilionaye huyu, yaani mama jamani. Huyu yaani mama unajua, mama huyu unajua kabisa mtoto huyu sio mume wangu. Hebu angalia. Umekaa na katoto pale, washa matatizo mengi ndani ya familia kwa sababu kuna damu nyingi umezichanganya mle ndani. Baba akisema hivi basi sikilizwe. Kumbe kuna damu ya Adamu humo ndani, kuna damu ya Agripina ya nani si yuko ndani kwenye familia. Baba akisema jamani tufanye hivi, katoto kingine sikia mimi siendi. Mimi siendi. Kumbe kuna damu ya komba, kuna damu ya mapunda humo ndani. Haya, twende ukalime, damu ya mapunda inakukataa. Wewe ni komba. Unafika mahali katoto kamekaa peke yake. Kapo maka naruka kanaenda kuwinda ndege. Kana hivyo jamani, baba sasa amesema jamani twende leo. Leo kula chakula saa ngapi? Mwisho saa 12 hapo. Damu ya nani? Damu ya mito mingi mgengemkeni imekaa kule. Yeye ndo saa 4, yaani saa 4 ndio sikia anafungua nini? Nani masinia. Debora anakwambia maisha mabaya. Unasikia wewe nani? Unasikia mimi ngengemkeni miti mingi. Wewe si unasema saa 2 tule hapa. Unagundua hiyo ngoma ni wapi? Fuatilia. Kaa utagundua ngengemkeni miti mingi ni wale warukaruka, wanaruka. Yaani katoto kakaliki. Haiwezekani ufike mahali wewe una watoto watatu. Unaambia basi saa 12 mwepo hapa. Ndio kwanza kwa saa 1. Unajua hii ngoma si? Kuna vitu vingine havihitaji nani? DNA. Kuna vitu vingine vinahitaji tu kujijua tu. Tumesema udanganyifu ni roho inayofanya nini? Hamwezi kunielewa hapa. Lakini twende pale Paulo anasemaje? Warumi sura ya kwanza mstari wa 25 utagundua pale. Utajijua wewe ni mtoto wa baba yako yule au sio. Utajijua. Umefika mahali umepingana na baba yako muda mrefu. Umepingana mama huwezi kupingana. Mama amekuzaa tu. Yaani kina mama wana siri sana mama zetu hapa. Wewe amekuzaa lakini baba yupo kufika mahali kuna mtu mmoja anamwambia mtoto wake, mtoto anamwambia baba kazi yake ni kufunga kitambi tu. Jamani. Eti baba kazi yake kufunga kitambi. Wewe ni baba yako kweli huyu? Eti baba yako kweli huyu? Hii neno hujasema kusema baba ni kufunga kitambi tu. Wewe uliupata wapi? Unagundua hii ngoma katibu sio nini? Si ya kwangu. Yaani baba kufunga kitambi jamani kweli, kweli. Kweli. Hey, Biblia inasema hivi, anasema Paulo anawaambia Warumi, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa nini? Wakajisujudia, akasema wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya nani? Ya muumba anayehimidiwa milele. Amen. Kwa hiyo unaweza kuona ukweli unabadilishwa, unakuwa ni uongo. Lazima utachipuka. Mimi wewe una bahati kuingia kwenye hiki kipindi. Wewe cheki tu. Nyie kina dada, kina mama, kina baba mna bahati sana. Wewe unajua tu kwamba nini kilitokea. Ukweli. Tunaposema ndoa ni agano, sio? Unapochepuka kwenda kwa mwanamke mwingine, nisikilize vizuri, unaungana na agano jingine kule. Unaporudi kwenye ndoa, nyie wa baba mnanitazama na mlio hapa. Unaporudi kwenye ndoa, maana unaleta sasa agano jingine jipya ndani ya hiyo ndoa. Tunaelewa vizuri? Pamoja Paulo anasema hivi, basi mama, mwanamke akitakaswa, mwanamke akiwa anaweza, anasema mwanamume anatakaswa, lakini si kwa tendo hili. Unapoingia sasa kwenye ndoa wakati tayari umetoka kwenye uzinzi, maana yake umebeba spirit, roho ya yule mwanamke upande ule uliola naye, unaileta kwa nani? Kwa huyu. Sasa siku hiyo hiyo sasa Unalala na mke wako ndio mtoto anazaliwa. Mtoto anazaliwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho mtoto amebeba spiriti ngapi? Mbili. Wewe katoto hapo kadogo, umefika mahali umekazaa katoto kana miezi 5 tu 6, umekalaza hapa, ghafla kako wapi? Kichwani. Hey, huyu ametoka tumemfunika hapa, kako kichwani, mara kamekaa miguuni, mara kamekaa hivi, yaani hata kulaza ni shida, mpaka fika ukatuze katoto kakaa mpaka fika miaka angalau kaache kunyonya miaka 3, ni shida. Mmekafinya kana kucha kila miguu, mapaja wapi, ni wewe wewe. Dada wa kazi na yeye ameshachoka, mara baba fika mahali umekaa vibaya, kasha kojolea nini, kasha kojolea chakula uji, amekojolea hujui, na unakoroga tu unakwenda. Kwa hiyo unafika mahali uongo. Haya yote ni matokeo ya nini? Ya uongo. Nguzo ya ukweli, makofi matatu. Nguzo ya ukweli, dumu kwenye ukweli, kwenye ukweli peke yake. Anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kuabudu nini badala ya muumba anayehimidiwa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 haraka haraka mstari wa kwanza anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli. Hapo nilifundisha kipindi kile, akamshawishi nani? Daudi kuwahesabu nani? Israeli, ili apate kujua idadi na kisha aweze kuwashinda vizuri. Kwa hiyo adui shetani anaweza kuleta kwenye mlango, unajilengesha. Sikiliza, kuna watu mnajua kuongea sana, tunajua eh? Sema ndio. Utataja mpaka nguo ya ndani rangi ulionao. Unajua mimi nilinunua seti kadhaa hivi ziko pale. Uliulizwa wewe? Ukweli. Ni kwa sababu tu maisha yako wewe umetokana kwenye ulimwengu wa uongo. Fika mahali hiyo roho sio kuifumbia. Ingia kwenye maombi hata siku 2, ingia hata siku 3. Amen. Sema tu mimi naipandia roho ya uongo, haki ya nani? Mimi naipandia kwa jina la Yesu. Wakati mwingine vijana kuchelewa kuoa ni kwa sababu ya uoga. Unaelewa? Na uoga ni uongo. Biblia inasema kwanza number 1, waoga hawataingia mbinguni. Alafu anakuja walevi, si walevi, si wazinzi, waabudu wa sanamu, wachawi. Namba 1 ametanguliza nani? Waoga. Semeni waoga. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Namaliza kipindi changu hapa. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili umefika pale ule mstari wa 18, sura 18 na ule mstari wa 10 display kule. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 18 mstari wa 19 mpaka 22. Ni muhimu kuangalia moyo na ufahamu wa kwako, moyo na ufahamu wangu mimi kwenye maisha yangu. Sawa? Tunaweza ukafanya ukikaa usipojijua, moyo na ufahamu wangu mimi au ufahamu wako, moyo wako na ufahamu wako, usipojijua unaweza kufanya kazi ya shetani. Hapa nataka nimalizie hapa. Yaani usipojijua unafanya kazi ya nani? Unamsaidia shetani kabisa 100%. Anasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu? Hebu angalia, umesikia? Mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke. Umesikia? Hapo tu taratibu sana namaliza ana. Nimesema moyo wako. Si ndivyo? Nimesema nini? Moyo wako. Na nini nimesema? Na ufahamu wako. Usipokaa vizuri unafanyaje? Unaweza kumsaidia, yaani ukafanya kazi za shetani. Kuna watumishi wanaitwa ni watumishi wa Mungu, lakini watumishi wa mashetani. Na Biblia inasema tuwatambua kwa matunda yao. Angalieni sana, tuwatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya? Bwana ni Mungu huyo, sio? Nani atakaye mdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke, akaanguke. Mnamkumbuka pia shetani alikwenda kwa nani? Kwa Mungu. Mnamkumbuka? Kwa ajili ya Ayubu. Mnakumbuka vizuri? Anasema kwa kuwa umemlinda pande zote, umemzingira pande zote, hebu na mimi niachilie uone kama sita hataweza kukufanya nini, kukusaliti. Mnaona roho ya uongo inafanya kazi. Wakati nafundisha hapa, nisikilize kwa makini, unaandika kwa makini, kwa sababu ndio pointi yangu ya mwisho hapa. Kuna maeneo mengi Roho wa Mungu ananiambia niyaseme kwako wewe ambao umekuja leo na hao wananifuatilia kwenye mtandao sasa. Anasema hivi, basi huyo akasema, sema basi huyo akasema, basi huyo akasema hivi na huyo akasema hivi. Yaani Mungu anasema nani sasa? Ni mtume hapa.
Atakayeweza kumdanganya fulani, ili kwamba ndio kuzimu wanachokifanya. Narudia, kuzimu wanachofanya nini? Wanachokifanya. Kwenye huduma zetu huwa tunakutana na watu mashetani. Narudia, kwenye huduma zetu tunakutana na watu nini? Mashetani. Yaani watu kabisa mashetani. Yaani Mungu anaweza kaleta mtu akabeba sura ya mtu akaja kwako akaonekana kuwa ni msaada mzuri sana kwako, lakini muda ukishafika anafanyika kuwa kifo kwenye maisha yako. Hili lichukue, lichukue. Ndio maana nikasema ninapoongea na mabinti, sio kila mume wa kuoana naye. Sawa? Unahitaji kudumu katika kweli. Ni afadhali usiolewe. Mungu hajasema lazima uolewe. Mnaelewa? Mungu anakutaka wewe uwe mtakatifu. Timiza ndoto zako, timiza malengo yako. Vijana wa kiume nafikiri mnanielewa vizuri. Ni afadhali ukakaa usioe, kwa sababu huku mtu, hebu angalia, huku anaweza katumwa mtu kabisa, anakuja hivi, unanielewa? Yaani unaelewa vizuri hapa? Anakuja kwako, ana sifa zote, atakusaidia kwa kila jambo unataka, hakika, ili akupeleke mpaka kwenye kufunga ndoa. Ukishafunga ndoa, dunia imefika level hiyo sasa hivi. Hamsomi kwa sababu tu kwenye mitandao mchangia, mnafanya vitu vingine. Juzi kuna mrembo mmoja wa Marekani amefia Zanzibar, si unajua eh? Kaveshwa pete vizuri na mchumba wake, lakini baadaye tutawafundisha nini maana yake. Yaani unatafutwa kwa sababu tu wewe ni mtu wa potential, wewe ni wa thamani. Hebu nirudie point kimoja hapo, point hii ya muhimu. Wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo unatafutwa ili mimi ninufaike. Sema ili baba unufaike. Kuna mwanaume anataka kunufaika juu ya maisha yako, atumie energy au nishati ulizonazo, atumie nyota yako wewe. Oh, come on. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Ili biashara yake ikae sawa, ili watoto wake wakae sawa. Nyinyi msijipeleke hivyo hivyo, msijipeleke hivyo hivyo. Anajua jina la huyu mtu, anatazama energy ulionayo, nishati uliokuwa nayo. Ndio maana lazima tumepewa nafasi ya kuzipima hizo roho kama zatoka kwa Bwana au zatoka kwa nani. Pima ujue huu ni uongo au ni ukweli. Lazima ujue. Kila mmoja akasema huyu anasema hivi, yule anasema hivi. Tuendelee mwanangu pale. Anasemaje pale? Oh my goodness. Woo. Mpaka mstari wa 22. Anasema akatoka nani? Pepo. Semeni wote pepo. Semeni pepo. Lakini kumbuka aliyesema nani? Alisema ni Bwana. Alisema ni Mungu. Mnanielewa? Mnanielewa kanisa? Alisema ni Mungu. Nani aende kamdanganye nani? Ahabu. Pepo akajitokeza, sema pepo. Akasimama mbele za nani? Za Bwana ambaye ni nani? Ni Mungu kabisa. Akasema mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? Twende pale. Mstari ngapi ule? Mungu anamuuliza utamdanganya jinsi gani? Hebu angalia mambo haya yanakuja. Akasema nitaondoka. Umesikia? Na kuwa nani? Sema ni kwa sauti. Pepo wa nini? Wa uongo. Wapi? Vinywani mwa manabii wake wote. Anaingia ndani ya kanisa hivi kama mlivyo hapa. Mnampokea binti hapa vizuri kabisa, mnampokea kijana vizuri kabisa. Yeye ni mtaalamu, yeye ni kila kitu, yeye ni mtu wa grafa, yeye ni kila kitu. Naeleza hiyo ili hii muweze kuweka kumbukumbu baadaye. Mtakuwa naye. Lengo likishatimia anaondoka huyo mtu. Akishaondoka anaacha majeraha kwenye mioyo yenu. Anasema atakwenda, atageuka pepo wa uongo, alafu ataingia kwenye vinywa vya nani? Vya manabii. Manabii wa ukweli kabisa wako ndani ya church. Ataingia ndani ya vinywa vya wazee wa kanisa, ndani ya vinywa vya mama mchungaji, kiwango ambacho mama mchungaji atamwamini, wazee wa kanisa watawaamini hao watu waliokuja hapo.
Hawa vijana wataaminiwa. Mnanielewa? Hata kama uharibifu utafanyika, hamtawajua, because anasema pepo uongo ataingia humo ndani, atakaa humo ndani. Nini kinaendelea pale? Akasema nikiondoka na kuwa pepo uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kufanya nini? Na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, inakuwaje? Hey, tunaweza tukamwambia Mungu. Unaweza kumwambia Mungu. Yule aliyokuwa imara alijificha katika ulimwengu wa siri ili kwamba uumie. Mwambie Mungu, Baba, uliita mapepo sawa, yakamdanganya, nami naita nguvu yoyote ikamdanganya huyu kijana, ikadanganye maisha yake, akaaibike. Inawezekana. Kwa lazima kuwa makini kwenye maisha yako. Hebu angalia, anasema kaenda, mstari wa 22, sivyo? Basi sasa angalia, Bwana ametia nini? Pepo wa uongo vinywani mwa nani? Manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Roho ya, unaona sasa, roho ya uongo unapodumu kwenye spirit na hasa kwenye madhabahu ya Mungu anayeabudiwa, Mungu wa kweli, ukipita kwenye madhabahu, lazima utapotezwa. Narudia, lazima ufanye nini? Lazima utapotezwa. My spiritual father, baba yangu wa kiroho nampenda sana, huwa aliponifundisha masomo hayo huwa naheshimu. Kuna naendelea kujipanga kwa mambo mengi sana, kwa sababu mimi siendagi ovyo kwa baba. Napoenda naenda kwa maana halisi, kwa msingi halisi kwa baba yangu. Kwa hiyo ukipita kwenye madhabahu ukachukua uongo, ukadumu kwenye uongo, uongo hauta, unaweza kusamehewa kwenye kinywa tu katibu. Haya, mimi nimekusamehe, mimi nimekuachilia, lakini ukumbuke uongo ni roho, itaweza kukutesa maisha yako yote. Utatubu na utatubu, kwa sababu madhabahu ndio nimeshafundisha ile somo la madhabahu, sio? Madhabahu ni mahali pa hukumu, madhabahu ni mahali pa maamuzi. It's a place of judgment. Kwa hiyo lazima tufike mahali ukweli ni nguzo inayoongea kwa niaba ya Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji kusema, yaani ukiwa ndani ya ukweli inaongea kwa niaba nani? Ya Mungu. Ndio maana tuliongelea pale Yohana sura 17 na ule mstari wa 17. Yesu anamwambia Mungu baba yake, anamwambia Baba, siombi watoe hawa, bali walinde na ile kweli. Maana yake ukweli unaongea kwa niaba ya nani kanisa? Kwa niaba ya Mungu. Hata kama hautasema, ukweli wenyewe utasema. Haleluya. Hata kama hautajitetea, bali ukweli utasema wenyewe. Ukweli utainuka na utasema. Iwe kwako in the name of Jesus. Pigie Yesu makofi. Nani amenielewa? Nani amenielewa kanisa? Nani amenielewa? Haleluya. Point yangu ni summary ni hivi: usikubali uongo udumu na wewe katika maisha yako yote. Usikubali. Jambo la muhimu katika hilo, jua hivi, kama una mtoto mdogo nyumbani, kabla hajafika miaka 10, hakikisha unapanda mbegu ya uaminifu ndani yake. Bakora zitembee, kusema ukweli kwenye maisha yake iwe ni nguzo. Amen. Akivuka hiyo miaka 10, huyu mtoto hutaweza kukaa naye. Huwa naongea na kijana wangu mmoja niko naye hapa. Huwezi kukaa naye huyu mtoto. Iko siku moja atakupiga mkuki. Iko siku moja atakupiga shaba. Huwezi kukaa naye. Miaka 10 tayari ni mwongo, miaka 10 ni mwizi, miaka 10 ni mdokozi. Huwezi. Yaani sipomdhibiti Alfa kwa umri ule ulionao ule pale. Pale anakuwa na miaka 16 sasa 17. Sitaweza kumrekebisha. Glory pale. Si akiendelea kuwa mwongo atakuwa ni mwongo. Lazima ujue kwamba siku zote uongo uwe chini ya miguu yako. Mungu akupe katika jina la Yesu. Uwe na nguvu kudhibiti uongo. Kama unaandika ni ngome kabisa. Yaani kuna kiwanda na kuna watu wako sehemu fulani, kazi yao ni kuzalisha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanasheria, unaelewa? Inafika mahali Ambao tumejiajiri wenyewe, tunaamua kununua kesi, shauri, tunanunua shauri bovu bovu ili tupate hela. Unaona? Tupate nini? Ndio maana sitaki sana kuendelea na hiyo career, sitaki sana. Hata mwanangu atakuwa mwanasheria, jaji mmoja wapo, lakini atakuwa anafanya huduma ya baba yake, kwa sababu huduma ni kubwa sana hii. Mbona msema mimi na nguvu? Na hapa inabeba baba, nataka nisome, utakuwa mkubwa sana. Umeelewa? Nini maana yake? Unanunua shauri kesi, afu nalitengeneza linakuja kuwa sawa, napata hela. Sasa unadumu kwenye maisha ya uongo, udanganyifu, kwamba wewe umedhulumiwa, nilishalipwaga. Okay. Na kwenda kuangalia, kumbe walishindwa kufuta majina lako wakati wanakulipa, sio? Bado liko hai. Mimi nakwenda nadai kwamba bwana ulidhulumiwa. Natafuta hata mazingira kwenda kuiba zile nyaraka ili kwamba sifanye nini. Kwa hiyo maisha yanaishi, watu wanaishi kwenye maisha hayo. Sasa hebu nani atakayepona kwenye hii dunia? Lazima tufike mahali injili ya kweli ni ukweli halisia. Amen. Hii ni nyeupe, sema ni nyeupe. Hii ni nyeusi, hii ni nyeusi. Amen. Hii sitaki, hii sitaki. Lakini jambo la msingi namba 2, zingatia, usipende kukaa na hali ya uongo au uchungu ndani ya moyo wako. Neno uchungu, tafakuri za uongo kwenye moyo wako inakwenda kuzaa taifa bovu kwenye maisha yako. Jifunze ukiwa bado kijana leo, ukiwa binti leo, ukiwa ni mama leo mwenye watoto ambao unategemea kuna watoto. Hakuna mbegu utakayepanda kwa siri isije kaota, itaota tu. Uongo ni kitu kibaya sana kwenye dunia. Hii ni part 1. Part 2 tutakuwa nayo Jumapili hapa. Hiyo nyuma ya roho zinazodanganyazo. Uongo. Hebu angalia uongo. Unafika mahali Yesu alikutana na watu kama hao. Typically ni waongo. Alikutana na mtu wa kweli anaitwa Yona, nani huyu? Nani anasema hakika wewe ni Muisraeli halisi. Alivyomuona tu kwa sababu alisema ukweli. Nathanieli, safi sana mwanangu. Alipokutana na Nathanieli akamwambia hakika wewe ni Muisraeli halisi. Kwa nini? Kwa sababu aliona kuwa ni kweli. My daughter Happy, maisha yako yote ishi kwa kile unachokiweza. Amen. Rudi kwenye kaa kwenye mifumo iliyo zaidi. Fedha huwa haitafutwi, fedha inatengenezewa njia. Jipigia makofi. Set standard. Amen. Edith, unaelewa vizuri? Fedha inatengenezewa nini? Njia. Umepewa kazi ya kushona pale. Unapomwambia mtu baada ya siku ngapi? 2. Hakika kesha usiku moja, siku ya pili hajachukua nguo yake. Usichukue tenda 10 wakati huwezi kushona kwa ndani ya siku 2. Fundi ambaye ni mwaminifu katika mafundi wote ni kinyozi peke yake, kwa sababu kinyozi akikunyoa vibaya vibaya nirudie, lakini the rest wote mafundi ujenzi. Hebu angalia mapepo yanavyopiga fundi ujenzi. Na twende sasa mafundi wa kompyuta na wenyewe wameingizwa kwenye mifumo ya mafrimason, yaani haya mifumo hiyo, masuala ya Illuminati na Masonic, baadaye tutawafundisha kule mbele. Watu wameingia kwenye mifumo hiyo hiyo. Yaani umekaa kakijana kishaanza kupiga magrafi kama tu Elvis hapa. Kapiga graphic, unafikiri kuzimu napenda hiyo? Hebu angalia graphic, angalia shetani lile kalichora lina mapembe. Unafikiri kwa nini Elvis akilala analala moja kwa moja? Hata ukapiga maji, hey, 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 amka amka. Kwa sababu yeye kila siku analichora madude yanakuja hivi. Nikamwambia kila siku pambana. Unapo hawa hawataki kuumbuliwa, hawataki. Wewe umelichora pale na mkia. Nani mimi sijamwambia achore hivi. Lakini nimempa tu title moja kwa moja chao. Akaandika pa behind deceiving spirit, akaona pale huyu jamaa anamnongoneza. Sema wote huyu jamaa anakunywa bia, sio bia, ni sio wine, eh? Si ndivyo? Si ndio hivyo?
Sawa, afu jitokeze. Niwe huru. Ndio amerudi tena amekaa tena ofisini. Huwezi kukaa kwenye mnyororo wa watu ambao tayari mnyororo huu ni wa uongo. Hebu sema Bwana Yesu, natangaza ulimwengu wa kushinda roho ya uovu, roho ya udanganyifu haitatajwa kwangu katika jina la Yesu. Natangaza kushinda zaidi. Matamshi haya ni ubora kwangu kwa jina la Yesu. Somo hili unaweza kulipata pia YouTube, ambayo kwa akaunti ya REHOMI TV. Nenda kule YouTube, lirudie tena ile somo kwa bidii. Ukishamaliza basi ni muhimu kalitolea dhabihu na sadaka yako. Mungu akubariki. Hakuna madhabahu pasipo sadaka. Kwa hiyo toa sadaka yako. Mungu akubariki sana. Tukutane tena.